You're terrible.
Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it for Jah. Make we do it. Rastafari. Make we do it. The roots and culture. Make we do it. And if you're ready, make we do it. Make we do it. And make we do it. Make we do it. And
These are the things I see right in front of me.
As I open my eyes, oh, I give thanks and life.
As the days go by, Yeah, out comes the sun, shining on my face again.
DJ Smith.
Ah, grades get me high, high so I can meditate.
Ikibamba sana wapi
Dreams of brighter days, ah, ah, ah. Highest grades we blaze, ah, ah, ah. Dreams of brighter days, ah, ah, ah. Giving thanks, giving thanks, giving thanks.
Giving thanks to life.
As the days goes by, giving thanks.
Spinner boy.
Me give them what them want, yes, me give them. Me give them what them want, yes, me give them. Me give them, yes, me give them. Me give them, yes, me give them. Me give them what them want, yes.
DJ Smith.
Me give them what them want, yes, me give them. Me give them what them want, yes, me give them. Me give them, yes, me give them. Me give them, yes, me give them. Give them what them want, yes, me give them. Me give them what them want, yes, me give them. Yes, me give them. Yes, me give them. Yes, me give them. One culture, yes, me give them.
DJ Smith.
DJ Sarire.
You're terrible.
Me give them what them want, yes, me give them.
Rieta. Asanti tena ndugu Daranko anti Bibile Kamze Jimmy Saikaniaje. Wazi ni Dahma Production mdogo mdogo ndivyo hivyo. Yote basi ni tuje kudunda kwa filamu yetu mwanzo mwanzo. EE Filamu Entertainment Limited miongoni ni mwa wengineo akina Arika Media Works, lakini sio yule Arika DJ, hapana. Wala na ni introduction basi kina Karan Johar na AA Film Arika Media Works Production. Safi kabisa kama kawa, hawa ni wana Club Vegas Production. Isitoshe pale basi ndivyo hivyo. Nyuma ya mic ni wako DJ Smith Warrior. Ni mdogo mdogo basi nakwambia hii nayo ni Kihindi. Safi kabisa, dedication na guang kwa wase wote wa Molo na wase wa Pipeline kama kawa. Hiyo basi ndivyo hivyo, nyi huanga nawaambia ni wetu na mimi ni wenyu. Walana ni filamu mmoja maridadi murua kabisa, Bahubali. Bahubali safi kabisa, ndo title ya movie hii, na unakuambia ni brand new toka jikoni, the beginning shwali kabisa yaonekana basi ndivyo hivyo, kunayo the conclusion, lakini huanga nawaambia nyinyi ndio wase wangu haswa, ikiweja kupatikana mara hiyo hiyo yote, basi ndivyo hivyo tutaweja kuwa nanyi papa bin hapa. Ni mosmos kama kawa venye huanga na kueleja movie yenyewe ni masaa matatu mfululizo. Kwa hivyo basi kama kweli haukuja na piro sawa sawa, na kuambia manzele utakazwa ushangae. Haina noma, ni mdogo mdogo basi nikakwambia ni wenye na bamokumbe sasa wametuandalia kivumbi chenyewe shwari kabisa. Walana ni harakati basi nikakwambia ni za introduction, utangulizi mwanzo mwanzo mdogo mdogo ni aje. Yote jua ni kwamba kumbe filamu za Kihindi huanga ni refu vilivyo, nami basi nikakueleja tuko nawe papa kwa hapa kwa hayo masaa matatu yote mfululizo. Walana mdogo mdogo basi kama kawa ni aje ngoma zaenda chini ya maji upande wa pili mdogo mdogo haswa, kumbe sasa sauti yenyewe ungaliweza kuisikia ni aje. Yetsaya Ilikuanga kumbe sasa hivi ni yake kike fulani atambulikanaye kwa jina Avantika. Safi safi, utakuja kumuelewa hari haswa kike mwenyewe. Basi ndivyo hivyo kweli, alikuanga na sauti ingine nyororo, mambo mbaya. Mashimadhi ama Mashmati Kingdom ilikuanga kumbe wa sasa hivi kweli imezingirwa na mto Walan, na ukacheki vizuri, kumbe sasa ule mto manze ulikuanga umeenda, manze ulikuanga sasa umesonga, ulikuanga umeishia bana, kumbe sasa sio mchezo. Yani unapita Kundara Kingdom, unateremka bado sasa hivi unakwenda mpaka saidi za chini chini, Singaparam Bandit Fort, pahali na penye na Bamokubwe kulikuwaga hatari sana huko, hakuna watu waliokuwa wanapita. Mto wenyewe unakwenda kabisa, unadunda kwa Kuntara Hideout bado sasa pale, kumbe this time ukiweja kuteremka kabisa, kuna pahali na penye na Bamokumbe sasa hivi ulokuwa kweli na unaelekea kawaida, kitu ni kama kwa falls ukilipenda Rieta. Maji yalikuanga ya chapa chini manze yanageuka kuwa ukungu. Tizama vizuri wololo, lakini kumbe ukaweja kucheki pahali na penye na Bamokumbe sasa hivi Mashmati Kingdom ilikokuwemo. Na ukweli wa mambo ni kwamba amini usiamini, toka area zenyewe zile kuna mwanamke mwenye na bamoa sasa hivi yuwafuatwa pale na genge lililokuwa la wale wa Diangara. Amini usiamini, madhi manze kumbe wa sasa hivi ako na mtoto mdogo mkononi mwake, na makosa ako na mkuki mokurukudhu kilipenda zaidi kule mgongoni mwake. Chunguja sasa. Mami mtabue pale kwa jina Princess yani Gasmavi mwenye na bamokube wa sasa hivi aliyekuwa na shida nyingi zaidi. Amini usiamini, ukaweja kucheki pahali na penye na bamo huyu mwanamke akatoka. Bahati nzuri ni kwamba kumbe hakupitia kule mtoni, aliweja kupitia kumbe kule kwa chochoro chochoro kwa mapango fulani zenye na bamo, kumbe sasa zile pango manze ndizo zilikuanga mambo mbaya. Bado amini usiamini, mami hapa nakuambia kweli amekauka na yule Jimmy Saika Vinonzro, yani yule mtoto mdogo Rieta amekata kauli liwaro na liwe, heri ya dedi ye mwenyewe, lakini mtoto asije akaiaga dunia. Lo gafra maskini alishtukia bado na kuna washenzi wamfatafata. Hii ni mbaya. Vipi maneno? Lololo, cheki. Unda plani ya speedy speedy. Nyayo sasa naweje kufanya kurudi nyuma, washenzi wasije wakaja kuelewa pahali na penye mami akapita. Hili nalo lilikuanga ni genge lenye na bamo, kumbe lilikuanga ni la wale wa Diangara, na lilikuanga kumbe sasa na ishara kuonyeshwa kwamba huyu mwanamke lazima aweje kuiaga dunia. Cheki zile mapanga zenye wajiga wako nazo. Fika hapa kumbe sasa walitatanishwa na nyayo. Ala, akaenda wapi? Aya, hawezi kuwa pale amepitia area, lakini vipi wololo maskini kweli okabawe o leta panga kisha na maana yemana shwali kabisa. Hao ni wawili maskini, kumbe maiti, lakini waishie maskini hapa, kumbe una habari namna gani? Kike yuo aliweja kuona kijiji fulani upande wa pili kule kando kando, na akaweja kuonelea kidogo haswa eti ni aweje kufanya kuelekea mpaka area zenyewe zile. Lo, atasoboa ama kama ni vipi? Lo, makosa alinywesi. Wacha sema manze kuja kuingia kule mtoni na maji nayo, kumbe sasa manze kweli ni kama ya chemka chemka, na mtoto mdogo upande wa pili kule bado amemnyaka mkononi mwake. Waishe maskini wa Mungu, mtoto wa Maulana, labda bahati hapa zitoke juu kwa mwadhani zikunyeshe kamvua, maji yazidi kuwa mengine manze pale, kumbe ni ajali weje kupata kijiti eti sasa hivi naweje kushikilia uzito wa maji maskini, kumbe bado hapa wamvuta makosa la la la. Kaumane namna gani? Alifika pale na kawe, yani Abamo aliweja kuona ya kwamba makosa maskini kweli hapa maji sasa yamemzidi nguvu. Wololo, na akaona kweli atazama. Kumaanisha namna gani? Alimuomba Lord Shiva mwenye na Abamo, kumbe sasa ni ile miungu walikokuwa wayo, yani waiabudu.
पापों का
Akaweja kusema ndio mimi nina makosa, lakini sasa hivi naweza itikia kudedi, lakini kumbe huyu mtoto lazima na aweje kupata kuishi, kwani ye mwenyewe tu ndiye ataweje kuwa kiongozi upande wa pili kule kwa ule, yani ule mji ama ule ufalme wa Mashmati.
Mahendra Baahubali को।
Mahendra Bahubali should live. Right. Maji alianza maskini kumbe kumzikazika, lakini una habari namna gani lolo maskini kweli alikata kauli sasa mtoto na aweje kupata kumnyanyua airi airi. Chunguja, kagua, tizama, woishe maskini mambo namna gani liwaro na liwe sasa amekata kauli woishe. Aha. Kana kwamba kumbe kuna mtu mwenye atakuja kumuokolea haisuru. Kumbe wanakijiji na wao walikuanga wanapita inadi akina Getua dhichunguja. Oho, walikuanga eneo lenyewe lile lolo maskini mdogo mdogo akaja kupata ai neke Bahati nzuri kumbe kuna mwanamke mwenye huaga hapati watoto, akamuona mtoto maskini kule upande wa pili baharini. Haya ya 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 ya. Hii inaonekana ni kama zawadi ama namna gani? Unaongoja nini? Ingia kule ndani getua, piga maji kama mjiga. Wewe na uharakisha nani? Ralala. Mtoto aliweje kupata kunyanyuliwa woishe. Tizama kagua sorora mambo ni aje. Mara hiyo hiyo lakini kumbe ni aje. Madhi hawanga aliweje kupata kuja kumuokoa lololo. Safi. Kamshenzi alikuwa amefungililiwa na kamba na wenzake. Hii ni kumaanisha ni kwamba kumbe aweje kuvutwa moja kwa moja mpaka kule kando kando. Imagine. Okorea mwenye alifurahia ni madhi. Imagine yeye mwenyewe huaga hapati watoto, lakini
चूड़ी देखकर तो लगता है कोई
yes, mimi nimeona tu mkono ndio ulikuwaga umemshika kama kwamba kweli ameangalia kule milimani. Ati nini? Mami alikataa na mtoto na akadai ni kwamba kumbe sasa huyu ni mwanawe. Cheki. Walielekea pahali na penye na bamo wale majangili wawili wakauawa, waonekana kana kwamba kumbe hawajinga walikuwa na mpango wa kuja kutaka kumwangamiza yule shuri, lakini kama namna gani? Hapa already kuna lopango lenye na bamo hawajailiona maishani mwao.
लगता है इस गुफा से कोई रास्ता निकलता है। वो अम्मा ने
Huyu mtoto lazima arudishwe kule milimani.
को वहां ले जा।
Unasikia kumbe kuna wengine wenye na bamo wanaga akili mzuri.
पीते बच्चे को
Unasema namna gani tuweje kumrudisha mtoto ende akauawe na wanajeshi? Hapana.
हाँ,
Oh, atubishani.
ये मेरा बेटा है,
This is my baby. Huu ni mwanangu.
मेरी गोदी।
Mimi kwanza sinanga watoi. Na ukweli ni kwamba kumbe sasa miungu ndio yenye na bamu ikaweje kunipatia huyu mtoto na nitaweje kumtaja kwa huu mlima utambulikanao kwa jina Shiva. Amini usiamini wewe, hilo pango liweje kufugwa bio bio. Makosa. Tizama pango na kuambia kweli liliweje kuwekwa mawe mara that that basi kumbe na ikaweje kubaki ni aje. Rieta. Safi. Mtoto hakuaga amewekelewa jiwe, hiyo ni kumaanisha ni kwamba bado alikuanga yua kuwa baada ya miaka chunguja Shiva mwenyewe ndiye huyu. Akiwa na kengele upande wa pili, sababu alikuwaga ni mtoto mtukutu wa kutoroka toroka.
हाँ,
Yes, anauliza mamake nini chenye kinakuanga kule milimani. Na madhe kumbe sasa hivi aliweja kuelewa huyu mtoto akatoka area, hiyo ni kumaanisha ni kwamba lazima angaliweja kumdanganya.
ऊपर भूत प्रेत
Huko kuna kuwaga na mashetani. Wacha mashetani uwaga unakula watoto wadogo. Wewe madhe unanidanganya. Hebu kuja tuende. Safi, na mtoto akaja kukanywa kwamba asije akaja kwenda kule. Lakini Saika aliweja kuonelea liwaro na liwe, lazima kumbe wa sasa hivi atakuwa yani akijaribu kukwea zile milima upande wa pili kule juju maishani mwake kote. Angalia, alianza hali ni kwamba kumbe akiwa mtoto mdogo. Wololo, tuende kazi. Ehe, pada pada upande wa pili. Wewe ni mara ngapi nimekukanya? Kule juju kuna kuwaga na mashetani. Utakuja kuuawa siku na wakati mmoja na wale madevo. Ni ugacokera hapana. Saika yuadai, lakini bado ni aje. Miaka venye ilisoga, baada ya miaka 25, amini usiamini, bado mjiga alikuwaga yuakwea zile milima. Ona mambo. Ndiye huyu sasa. Starring ukulasani ukilipenda, lakini shida zilikuwaga kumbe papa pale ni mtelezo. Wororo mara nyingi ni zenye naba alikuwanga yua kunywa maji. Amini usiamini, lakini kumbe alikuwaga na uwezo wa kuja kupanda moja kwa moja ni mpaka kule aere aere. Right. Mr. Shiva mwenyewe ndiye huyu. Cheki dandia. Asanti sana. Ye mwenyewe ni mtoto wa maji. Haisulu kulingana venye naba kweli alikuwanga yuapenda yani yuapendelea kukwea zile milima kule aere aere. Kagua maneno. Wololo.
चढ़ जाए।
Sasa kumbe wale vijana wa rika yake ndio walikuwanga washangaa. Yes, Shiva yuko wapi tena ataweja kumfanya mamake aanze tena kuabudu. Imagine, sababu ni kwamba kumbe kila sana wakati Madhi alikuwaga kumbe sasa hivi yuamtibu kijana kwa venye naba kweli ameanguka mara nyingi kule milimani. Ona mjiga. Yes, leo hii amepanda mpaka kule juju. Na kumbe kuna pahali na penye anaona anaweza dandia aruke mpaka sasa ruti B. Cheki. Kwanza hapa kuna kamti kenye anaona aka kweli pale vya kaka time vizuri ndio aka. Ati akakata vizuri. Manze pale vi kweli atakadandia. Anyues utagonga mawe manze jamaa ushangae. Tuende kareke. Walala makosa. Leo hii pasha pasha. Ulululu mjiga makosa maskini alielekea upande wa pili. Hey, hapo nitamaliza mwezi mzima. Hizi shida zimenikuba. Why? Mamako kweli kumbe sasa anaabudu. Kumbe una habari namna gani? Maadhi aliweje kuonyeshwa na nani? Yaani na mganga aweje kufanya kutoa kafara. Imagine aweje kuchota nini? Yes, bakuli ama imagine vibuyu.
हमारी मन्नत अवश्य पूरी होगी।
Yes, yani amechota tayari vibuyu 15 na amebakisha 101. Ati ndio miungu iweje kumsikiza mwanawe asije akaweje kupanda kule juu milimani.
मन से महाकाल
Sio mimi, mimi ni mganga, ni venye umeniambia Shiva unataka aweje kuwa.
दिशा प्रदान।
Sawa sawa, nenda ukachote maji. Makosa madhi sasa, vibuyu 101 atamaliza lini? Mori alikuja hapa na akaweja kuona madhi manze unakosea.
करोगी तो क्या हाल होगा तुम्हारा?
Hapana, huwezi chota maji madhi.
ना।
Hata kama ni kwa sababu yangu, acha nikusaidie basi, sitaweja kwenda kule milimani. Wewe ni aje buda? Mbona unataka madhi kumbe akufe?
अरे वो फूल तुमने कहाँ रखा?
बाबूजी, बाबूजी, अच्छा तुम्हारी जगह मैं कर दूं?
छोड़ मुझे।
Yes, wacha nikuchotee maji at least mimi mwenyewe. Kumbe mganga anasema hapana. Ukifanya hivyo miungu haitaweja kukusikia. Madhe lazima achote maji yeye mwenyewe.
तुम अपना हाथ मरोड़ो ना।
Mnataka kuniulia mamagu? Goja kidogo basi, kama mimi mwenyewe siwezi nikakuchotea, wacha nikuende, yani niweje kukubeba wewe mwenyewe.
माँ
Ai, ikasemekana bado hapana. Miungu itasikia hiyo maombi. Hapo kuna ufisadi. Weka madhe chini aende ajilete yeye mwenyewe. Ah. Nimeona uko na mpango wa kuniulia madhe wewe. Achote vibuyu 101 tinie. Yeye ndiye anataka obi. Bas, wacha afanye kafara. Morio kumbe kufanya hesabu alioja kuona nini? Bona zichukue hii jiwe lenye linamsumbua mamake, akuje alipeleke hapa kwa maji. At least hiyo story iishe. Si ni maji kitu inataka kumwagiliwa kidogo. Madhe tena aliweza kuonyeshwa mwanao ameguruka. Sasa tena amefanya nini? Makosa. Kudunda inadi tena alipata ni aje? Cheki. Mjinga maskini sasa anangoa nini? Lile jiwe. Na imagine jiwe la kafara. Madhe sema kumtandika. Maskini kijiti kinaisha, lakini jamaa sikii uchungu. Ni wĩra ũrĩkũ? Kadaciarire ũ? Kwani nilizaa nani? Haisuru. Kidogo, hii ni shida. Ghafla. Twende! Aling'oa lile jiwe. Wote wakastuka. Ona mambo. Hata mganga aliingiza njeve, kashati kando. Lile jiwe mzima mzima. Aboti goja. Huyu yuaonekana si binadamu wa kawaida. Jamaa mwenyewe yuaonekana yuna zake mambo. Tizama. Alinyanyua lile jiwe mzima mzima. Madhe manze kumbe akashangaa. Hii ni dume. Hii ni dume. Wacha. Yes, hata kuwekelea bega. Hakuna kuitisha usaidizi ati kutokana kwa kina Kaing'aing'e nini. Hii ni job ya msee mmoja. Waya shanga. Wa, manze zilibust. Yes. So hivyo tu peke yake. Morio ni mzima mzima hapa. Jiwe manze nakwambia ratani mbili. Ino nĩ Ngai ya thĩ nyũmũ. Mlikuwa mnauliza Gabrieli atakuja lini? Muofaya. Yeman. Hili jiwe linasumbua madhe. Wacha niende nilipeleke huko kwa maji. Limuagiliwe ile maji yote inataka niirudishe. Cheki. Jamani chizi. Wote mikono juu. Ha, Gabrieli. Huyu ni mnonzero. Cheki. Mara hiyo hiyo nakuambia dadi. Wote walimfuata miongoni mwao. Cheki baba, cheki jamaa anaruka na kweli amebeba tani mzima. Muganga babadi alistuka. Ah, hii leti shangwe. Kagua mara that ni moja kwa moja mpaka upande wa pili kule baharini. Babana kuambia kumbe mwenyewe ndiye ameingiza njeve. Yuaona kumbe sasa kweli huyu mtotoso venye walikuanga wamfikiria already kweli kuna kitu chenye kimejificha ndani yake. Ona mambo.
पुरद्रुगन्त सन्तति प्रमोदमान मानसे कृपाकटाक्षधोरणि निरुद्ध
Salala. Mara hiyo hiyo. Tizama. Kule ndani ya mto mzima mzima. Tumbuisa. Kisha na maana. Yes. Safari hajaiachia hapo. Anataka ku make sure ni kwamba kumbe wa sasa hivi amedunda mpaka pale na penye maji za tiririka kwa wingi. Yes. Akina Kaing'eng'e nakwambia ndio wameingiza njeve. Umsema nzee yuonekana ili ni jitu la binadamu. Cheki. Pale na penye maji kumbe sasa ziko yani kwa fujo mara that. Bas, wacha jiwe limwagiliwe yale maji yote yenye yanahitajika. Yes. Baba, wacha nikunywe maziwa mara. Mambo yamekuwa mengine. Madhe, unaonaje? Sasa Mungu wako atakusikia. Maji yote yenye unahitajika, muofaya. Haki ya Mungu ndio. Madhe manze nakwambia wacha Morio. Ayo inahitaji ni shangwe jo. Vigelegele. Awazi. Kalianza kubambia tu hapo hapo. Mara that. Baba, yeman.
Sana sana. Mwanaume anakuambia kumbe sasa hivi kweli ameonyesha ishara ya kwanza kwake. Gafra gafra bado akiwa upande wa pili kule mtoni, wacheki hapa kuna lomaski lenye na bamola telemka toka upande wa pili kule. Gafra lilikamu na likaweja kudunda mpaka miguuni mwake mwanaume. Cheki. Nikago yenye inaonekana ni story kuogofi hapa, wacha tu. Lakini fanya usoro una habari alishangaa. Yei burungo nayo ikatoka side gani? Akashindwa kwani kule milimani ni aje? Kuna miungu yenye imesikia story yake ama vipi? Hii nayo nimepatiwa ni kuwe naivaa ama vipi? Sasa noma ni kwamba kumbe walioja kurudi kwake baba tena madhi. Hapa kuna noma. Mwanawe amekosa siku hizi kupanda milima, lakini kuna maski yenye alipatanga kule kwa milima, hiyo sasa ndio amechizika nayo. Sasa itabidi nitumuage maji kwa lile jiwe ama tufanye nini? Sasa kumbe una bali baba naye anataka kujiondoa pale. Mungu naye huaga anafanya kazi kivyake. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa unataka kuniambia vipi ile kafara tulifanya si mzuri?
link
We, leta burugo zangu.
कि
Kujeni mletee baba chakula. Na sio hivyo tu peke yake. Yes, muweje kutegea tegea. Sasa nitamfanyia nini? Wewe ndio uliweja kuniambia niweje kufanya ile kafara mara na wakati wa kwanza. Cheki baba.
Shiv जो सोचता है है।
Msijali. Yes. Lord Shiva ataweja kufanya maneno. Haisuru ya tiriri. Umesikia venye amesema? Lakini cheki Morio nikakwambia kumbe amechizika na ile mask. Tangu siku na wakati alikuja yani kuipata toka upande wa pili kule milimani. Vipi sasa vijana wa rika yake ndo wanakama hapo hivi kuja kumuonyesha ni nini tena? Yaani siku hizi si kupanda milima, ushaweja kupatanga maski tena imekuchizisha. Mamako anakuhitaji, come tuende. Mwanaume akaja kudai hapana, ndakam baadaye. Ile mask alioja kuiwekelea pale kwa changalawe ni aje? Wewe na ukatoka wapi? Na wewe ni nani wewe? Anaanza kuiongelesha. Kumbe alifinyilia pale kwa ile changalawe kidogo akainyanyua. Kumbe sasa sura halisi ndo hii. Ebeshte tena akaja kucheki akaona hapana. Hii sura ai imetoka kwa hii mask ndani yake. Hebu ongoja. Akaja kuchukua kamti sasa kakijiti. Sasa hapa hivi kumbe ni aje? Aweje kuichonga vizuri. Aone hii sura yenyewe inaweza kaa vipi. Huyu nakwambia ni Mwenda. Shiva ukisikia ni jina lake. Sorora mambo. Alichora mpaka tumacho. Yes. Lakini kumbe chenye kiliweja kutokelezea hapo baadaye kiliweja kubaki kuwa kumbe sasa ni sura ingine tamu manze, sema supu. Kagua ya dem fulani. Mwanaume akakata kauli kule milimani, hiyo safari bio bio. Lazima huyo dem nimpate kareke. Kweli huyu ni chizi. Safi kabisa. Sasa jua ni kwamba kumbe mbesti ameingia hapa hivi akiwa na nia ya kuja kumpata dem. Na yenyewe fikra zake hivi ndivyo zilivyokuja kumuonyesha kipepeo. Kagua. Na manzeni msurwa, wacha wacha. Kagua manze venye kweli anaringa. Wololo yoyae. Shiva akaonerea basi. Jeni. Mutaka cha mvunguni dem naye alimueleza sharti ya iname. Njoo sasa chali yangu. Ni kule kule ukacheki kwa kale kamuti alinywe juzi. Sasa hapa manze kweli lazima mwanaume akazane. Hiyo sauti kwanza manze ni ya kumtoa nyoka pangoni. Na je kama ni binadamu kama Shiva? Ngoja. Sasa hapa. Yeah? Nigethau anga na wakati na dandia kama ni kukufa nikufe kareke. Manzera undina kuambia kumbe mwanaume aliruka. Cheki anaona demu ni kama amemwekelea mkono, hataki kushika kijiti, anataka ashike mkono. Makosa. Karibu na kubamba. Alidara. Ni fikira zake zinamuonyesha, akaona maskini kareso kanaishia. Tatiga. Bio bio. Kareso kameenda wapi? Ngoja niko hapa chale yangu. Fata nyuki yule asali. One ndio. Eh? Kama ni kukuom na kamzima mzima. Eh? Kwani hii safari tunaelekea wapi? Kagua. Sasa mwanaume imagine anaweza fanya maajabu zenye hajaifanya maishani mwake sababu tu ya yule manzi. Ona ruga. Sasa kudandia manze kumbe kule kwa zile mami, yani mcheko wenye yuko kule juu juu tu sana. Sora. Yana. Hapa. Ni wasana wakati anga kuna Samsu wanaweza pata sifa. Ani mbona umekufa roho? Nikwambia utapata zo. What's up? Yeah, riba. Si ukamnyeshe kwetu. Salala.
Kunywes. We wase. Tena hii ni safari gani? Chungwanze tena njaro za kuja kutafuta plan za kurudi upande wa pili kule juu juu. Oya! Kareke maana usiwezi sare kumiti zingine maajabu zingine jamaa anafanya. Imagine iwa nomo hawezi akafanya vile. Gua. Mapenzi nakwambia kuna sometimes manzee nakuanga kipofu na mwenye alisema hivyo hakuanga amekosea. Kagua. Sasa manzee kumbe nikuja mpaka upande wa pili kule juu juu. Bahali na penye akakuja kumwacha dem. Jua ni kwamba kumbe best amenywes. Ama aliteleza. Twende. Iko nini wewe? Sasa hapa ndio hatari. Kwenye yuko akanywes tu kidogo. Manze tunamsahau. Kagua. Ehe. Wala la la. Hapa manze ni kukaa straight kama huyu mwenye amemeza mkuki. Kagua. Alafu hapo hivi kumbe sasa kudandia lazima ujikaze. Ah, ya, ya. One ye! Wewe iko nini? Pati nzuri. Manze kuna manini? Yes, mamizizi zenye ziko alina maana tena kaweja kumuona dem. Mbona unakufa roho chali yangu? Si ukamtu andamane. Nilikwambia ocha lazima nikuonyeshe. Kwetu lazima tuende. One ndio. Watani kamu. Akijaribu kukaribia na hepa. Yani zingine ka. Tuende. Kuja kuja. Kare. Walan. Dandia moja kati ya zile mizizi sasa kumbe naweje kupata kupanda nayo moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule juu juu. Nikakueleza mwanaume yale maajabu yuwafanya hapa. Kweli hakuna binadamu aliye yani aliyetimamu yuweje akafanya yale. Yes. Walana wacheki kule juu juu kileleni. Kagua, tafuta mizizi haraka haraka, mabambu ni kuja kushikilia bio bio. Sasa nataka kuunda nini? Uta na mishale. Raundi manzeni yaweje kupanda mpaka upande wa juu juu. Fire. Shikilia kitu, kaza vizuri kabisa. Sababu ni kwamba kumbe ule mshale usiporega pahali na penye unahitaji, mwanaume nakwambia kumbe unajinywes. Tuende! Walala. Ruka manze kumbe sasa na upande wa pili, yani mesha upande wa pili kule kwa ule mti ulio aire aire. Kagua. Yesaya. Bas, weka kitanzi. Tuende sasa. Mimi mnoma. Ha, sema kufika. Eh? Yes, umefika home. Na ukisikia umefika home, manze chali yangu umejaribu. Cheki. Salala. Sema hizo imaginations. Guy. Ah, ile tishangwe. Hii ile tishangwe. Lakini ukacheki kweli kwa mara na wakati wa kwanza Morio amekwea milima moja kwa moja ni mpaka upande wa pili kule kileleni. Jua ni kwamba kumbe huu ndo ulikuwaga kumbe ufalme wa yani Mahishmati. Makosa. Pahali na penye na bamo kumbe sasa kwa huu ufalme kulikuwanga na mengi maovu, machafu, maneno yaliyokuwa yaendelea. Kumbe kudunda inadi hajaiwa japata mamiti kama zenye ziko hapa. Tena kumbe kuna barafu barafu. Wacha tu ghafla kando na hayo kumbe yuasikia kuna kelele pala fulani wa fulani. Na weje kuelekea moja kwa moja mpaka pali na penye yuasikia zile yani mayowe za toka toka ghafla. Wacha pale kumbe sasa na weje kupata view vizuri. Kushikashika network aliweje kuona ngapa hivi kumbe kuna shore mwenye yuafato mbaya. Cheki cheki. Mara hiyo hiyo akaelewa exactly huyu ndiye mwenye nilikuwaga natafuta. Yani nafuata. Makosa makosa kumbe una habari namna gani? Kweli mami hapa amefuatwa na genge la kikosi chenye kilikuwa ni cha Manorio Norio Manotorious hatari kubwa. Twende makosa. Majangili nia yao ilikuanga kumbe sasa ni walije kupata kumwangamiza madhi kidogo. Mwanaume naye kumbe sasa nikakwambia kuna yani yes, kila mtu anakuaga shujaa kwa yani kwa mapenzi. Tuende kazi. Kike naye hapa yuo jaribu kuja kuwapigisha chenga wale wajinga wasiwe na habari na wao walikuanga wamewekewa mtego na mami. Kagua mambo. Iko nini wewe? Washenzi wamekama pakumbe tena kwa fujo. Fuata yeye. Wololo. Wajiga. Morio naye ni nyuma nyuma we. Modo ni andaa guthimira. Si ati ni kwenda tu kama mujiga alafu tu tena kaumane mbaya. Kumbe kufika place ingine kama hizi, kike kwa jina Vandika jua ni kwamba kweli alikuanga already kweli ameshaweja kuelewa exactly wasa wamedunda kwa mtego. Warieta. Vipi sasa? Kasi leta kitu mara that that. Waya nikipaga. Monio. Wa fuga breki. Yeah. Ati what?
Jamali stuka. Na ni mwanamke. Mwadhani. Jehova. Gafura. Wale wengine sambaziwa ni mishale tata. Walala. Iko nini? Woi. Washenzi kitu ni mtego, ikasemekana pale kumbe kike na weje kupata kuuawa. Waue nani? Huyu nakuambia ni moto wa kuotea mbali. Tambue na jina Avantika, mmoja miongoni mwa waliokuwa mawaria wa area zenyewe hizi Mahishmati. Cheki. Vipi mambo? Waya. Leo mtaweja kuelewa kweli mmepatana na ndume. Nyi mwaona mwanamke lakini kumbe msiwe na habari ni nani. Jesu Muthaka, huyu ni nani? Ye! Yeah! Ukabawe. Ye! Yeah! Woi! Makosa huyu aliuawa. He we. Ile tishagwe. Yes, Kioko kibeze cha Mukamba wasiata. Habari gani? Kidogo kumbe una habari namna gani aliyoja kupatikana kweli na shanga fulani. Hii nayo ukaitoa wapi? Lololo.
हमारे पास कैसे आया?
How comes you got this? Yes, hapana, niliweja kuipata kwa ufalme. Tuliweja kumuua jagiri fulani ama jamaa fulani aliyeweja kuwa amekuja kumuokolea mwanamke na jina Devasena. Ate what? Sasa hiyo ni story gani unanipatia?
मुझे छोड़ दो।
Kufa wa chamali. Hey. Mwanaume maskini na venye alikuwa gati ameunda plani nzuri na huyu shore. Akaona hapana. Ikasemekana namna gani miili zizikwe kisha na maana pale kusije kukaweja kuachwa chochote. Wamedediswa tia we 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 we. Sema kujisunda. Hey, huyu ameonekana ni moto wa kuotea mbali, lakini kumbe una habari namna gani? Mwenzetu alikata kauli, lazima aweje kujua hawa na wao wanaishi wapi. Cheki. Already kumbe sasa waliingia kwa pango fulani. Cheki mwanaume pale alijisuda, alikuja kitambo. Yeginyaga tene. Alright. Kulenda ninda ni kumbe una habari ni aje? Hapa ndiko pali na penye naba mokumbe kulikuanga kwa kina Avantika. Kike nikakwambia ni mmoja miongoni mwa wale waliokuwa ma warriors hatari sana upande wa yani wa Mahishmati kwa huu ufalme. Lakini kumbe kwa huu ufalme wao wenyewe walikuwaga wamejitega, kwani walikuwaga ni kikosi cha marebels.
वीर गति प्राप्त हुई सरदार।
Riet. Kumbe already sasa chief ni kuja kuletewa ripoti yule jamaa waliyekuwa wamemtuma kuja kumuokoa mwanamke fulani pale kwa yani kwa jina Devasena amekufa. Wacha. Unalia nini Motuko? We kwani ni kibeze aina gani? Chunga sana. Leo hii si wasana wakati wa kulia. Ni wasana wakati kumbe sasa wakuja kuungana mkono na tuje kuhakikisha ni kwamba mission yetu tushaweja kuikamilisha. Una habari namna gani? Mwenye naba moyo ajulikana kwa jina yani Devasena, huyu aliyekuwa ndiye malkia, lakini jua ni kwamba kumbe alikuwaga amefungililiwa kwa ufalme sasa kamili wa Mahishmati. Madhe alikuwaga kumbe sasa hivi kweli amefanywa mfungwa hapa kwa miaka ama kwa muda wa miaka 25. Sasa kumbe chief alidaini kwamba kumbe sio wasana wakati kumbe sasa wakulia. Sio hivyo tu peke yake, lazima this time waweje kujitolea. Cheki Mutuko alijam manzeni patiwe hiyo janta. Riet Avantika akiwa yuwaongoza wale mawaria wengine ndiye alikuanga yuwafahamika sasa tena mdiangara zaidi.
तक नहीं।
Na kumbe sasa walikuanga kweli na yani na kiapo kimoja wakiwa wote. Right, kazi yao wataweja kumbe siku na wakati mmoja kumuokolea Devasena. Alright. Kisha na maana cheki sasa walikuwaga wanavaa maski kila mmoja sasa. Ona ruga. Kumbe ile maski yenye nabamo mwenzetu aliweja kuipata kutoka kwao ilikuwaga imetoka hapa na ilikuwaga exactly ni ya sura yake huyu kike tambulikana kwa jina Avantika. Amini usiamini, wacha kumbe jamaa kunyemelea. This time ndo alioja kupatanga kweli sasa ni aje? Kafara imebambanare bin Kererembe. Cheki. He he. Oh oh. Okay. Nimeelewa. Kweli kuna mambo hapa.
सरदार, माहिष्मती में हमने महावीर कटप्पा के बारे में लोगों से सुना।
Riet, upande wa pili kumbe kuna huyu mwana warrior waliweja kuwa wamesikia sifa zake, jamaa tambulikana na jina Katapa. Katapa kweli kumbe wa sasa hivi already kweli naye alikuanga mmoja miongoni mwa waliokuwa mawarrior hatari sana. No noma ni kwamba hangaliweja kuwasaidia, sababu ni kwamba kumbe jamaa alikuanga mtumwa upande wa pili kule kwa ule ufalme wa Mahishmati. Amini usiamini, ni shida bin matatizo. Jamani mnoma zaidi, lakini hawezi akawasaidia. Nakwambia Mahishmati, ukisikia Mahishmati sio pengineko. Ukisikia Katapa ndiye huyu para. Nakwambia ni ajaji aliye na uwanja kichwani mwake. Walio hii namna gani ni aje? Ikajua kusemekana kuna Sheikh mwenye naba kumbe sasa huyu naye alikuanga muuzaji masuodi wa Gwang. Na kumbe wa sasa hivi amedunda area zenyewe hizi haswani waweje kupata kubonga na Katapa. Sababu kasikia namna gani? Katapa ni mwana warrior. Na sasa huyu jamaa naye alikuanga yuataka haswa paga zake ni ziweje kupata nini? Market. Cheki.
Upanga na ndio huu sasa umeletwa haswa kumbe Katapa na aweje kufanyia test kwanza. E manze, kweli kweli ukiwekelewa kwa kilo cheki, ukiwekelewa kwa mita manze, nakwambia ina balance ingine wagwang. Waonaje? Yes. Hizi ni sisi waga tunajitengenezea. Cheki, testing testing testing. Yeah man. Ehe. Ah. Hiyo panga si mbaya, lakini kwetu wanga tutumii hizi.
क्या
Ni rwahutha muno. Ate kitu nyepesi sana. We! Hayo ni matusi bana. Kwani we mwenyewe unaweza pigana vita ngapi kabla uchoke? Ate what? Chuga sana. Ukimuona jamaa kweli huanga hameiki, yani nywele kichwani ni mandevu tu ako nazo. Huu ni wrong number.
अपनी रफ्तार से
Chaki. Ati wasema nini? Wase wase, tulieni. Huyu ni msee wa vita moja. Gafra Katapa ilibidi kumbe sasa hivi na weje kumfanya test. Si vita, kumfanya test hapa mwana Sheikh. Ni aje mkori inochunga. Ehe, twende. Ati na ile panga yake yenye anaringa sana ati ndio mambo kusema. Ngoja. La la la. Hey! Ala, unakoga mzee? Huh? Unakoga mzee? La la. Kamze, chunga sana. Mwanaume hapa kumbe sasa yuwa kuhurumia. Kama ni vita, utasikia uzito. Yes. Ngoja. Waya kapaga. Kalikataniswa ungaliweja kufikiria pale ni kijiti. Jamaa chukua kai. Hii ni maajabu gani? Pole sana nani. Imagine kwamba kumbe una habari atashika lishangaa sana. Hajaiweja kumuona warrior mwingine mdede na mdiangara kama Katapa. Akadaini kwamba kumbe ameenda kokote. China, Greece, Persia, kwingineko, lakini huu msee ni mnoma. Amemuinamishia kama tuweje kukula. Lakini Katapa aliweje kumshoa hapana. Iza sana manze, mimi siwezi nikakula na yani nikakula na maguest already mimi mwenyewe ni mtumwa. Ati mtumwa. Hai.
हथियार खाने के अधिपति
Manze mtumwa aina gani bana?
गुलाम,
हाँ असलम जी, ऐसा गुलाम कहाँ होगा जो युद्ध के लिए हथियार बना
Yes, wasikia kulingana pale kweli na Mashmati.
खेलकर।
Already yani kulikuwaga kweli nayo, yani nayo matamshi yamesemwa. Misemo yenye na bomo kumbe haswa wewe mwenyewe ukiweja kuwa kumbe sasa ni mtumikiwa, yani mtumishi wa hapa, utaweja kuishi kuwa mtumishi milele. Ni pesa ngapi itabidi kumbe sasa niweje kununua uhuru wako mara 10 mara 100, lakini iza sana manze, mtumwa ni mtumwa, mimi nitakufia hapa. Hilo ndilo jambo lenye tu naweza nikakwambia, imagine. La la la.
ये मेरे पुरखों का वचन है।
वचन देने वाले इस दुनिया में नहीं रहे। और
Yes, lenye liko ni kwamba kumbe Aslam pale aliweja kuonelea ni aje.
दुनिया में
Ukweli na uhakika amemuamini, yani amemuinamishia huyu kijana, amemuinamishia huyu kamze. Kumaanisha ni kwamba chochote utakacho milele dawamu, siku moja uje na uweje kuniambia.
कि वफादारी का भी एक चेहरा होता है कटप्पा। कभी कोई जरूरत पड़े तो भूलना नहीं कि दुनिया में आपका एक दोस्त भी है।
Awazi buda boss, shikilia. Poa poa. Riet. Mwituni kuna maajabu. Huyu ni yani ni Avantika. Ukilipenda zaidi kike wetu. Jua ni kwamba nikakwambia alikuwa gaworia. Tena ni warrior mwingine mdede na mdiangara sana. Jioni ya leo kumbe una habari namna gani aliyoja kupata nyota na akaja kuona yes kuna pahali na penye alikuanga kweli yuaenda na akatulia. Wako hapa kumbe sasa hivi na kike na jina yani Vaishali akaja kuonyeshwa kumbe sasa leader, alafu na mimi pale niende nikatulie, gidhana muda wangu umefika.
कहाँ चली?
Riet penye alikuanga yuatulia kumbe sasa ni kule baharini. Kwanza akirusha mkono wake upande wa pili kule baharini, yes, anagusaguswa na omena, anasikia vizuri sana. Ona mambo kidogo aliangalia sura yake kwa maji, ni kama ayuiona kwa kioo. Manzi anaona amechapa, ona lugha. Ah, kwenda hiyo sura manze si ya dem kama mimi. Haisuru. Yes. Vipi mambo? Nikuja kutuliza fikra. Ona maneno. Alirushanga mkono wake upande wa pili kule baharini, omena nazo ndizo hizi. Sasa zina mgu, yani zina mguaragwara. Kike manze yuasikia poa tena pale visema kurelax. Ni aje inamisha kakitwa hapa, una habari atanaweza akamaliza lisali moja kama kweli ametuliza fikra zake. Chunguja mambo. Asiwe na habari kumbe kuna secret admirer. Ndiye huyu. Heri jamaa manze apugie hewa na imagine kwa maji. Ona mambo. Ehe. Manze manze. Nilitoka Geshagi manze nikuje nitafute udem na yuko poa. Kwanza alinoki mkono na kunoki mkono lazima kube angechora tattoo. Ona mambo. Sasa supu hagaliweja kuelewa ni kwamba kube anachorwa tattoo sababu ni kwamba kumbe ukacheki kuna tuomena tonye tuna mdaradara.
Hii ni noma. Kagua. Mdogo mdogo. Manze hiyo asikia. Utoto omena leo manze tunanituliza juu. Kumbe angalia kuwa na habari manze jamaa amepungia hewa mbaya. Inaitagwa mapenzi dugu. La la la. Alafu kumbe si eti yani ni tattoo hivi hivi. Yuamchora kitu harisi. Kitu cha ukweli hata yeye mwenyewe akicheki atanoki. Ghafla alioja kushtukia ngani kwamba kumbe vuvuzela imepulizwa. Hiyo ni tarubeta kawaida ya kule manyumbani. Sasa kumbe una habari chief akaweja kudai ni kwamba kweli wako na nini?
को
Na nafasi. Sababu ni kwamba kumbe wataweja, yani wako na nafasi ya kuja kuingia upande wa pili kule yani Mahishmati. Sababu ni kwamba kumbe kunaye huyu jamaa tambulika naye kwa jina Bhallaladeva. Bhallaladeva ndiye mwenye na bamo kumbe sasa aliyekuwa ni kama mfalme area zenyewe zile, lakini itaweja kuwa kumbe siku na wakati mmoja ni nini?
को दूंगा।
Ni birthday party yake. Avantika ndiye mwenye na bamo kike aliyeweza kupatiwa ile nafasi ya kwenda kumuokolea yule kike wetu na jina Devasena ama Queen Devasena ukilipenda. Kike alikuja hapa mzima mzima. Ndio baba, wekea mimi hiyo kago. Jua ni kwamba kumbe sasa hivi kike amechaguliwa tayari. Kidogo alionekana na tatu Avantika nini? Supu alistuka, ndio hata yeye mwenyewe anaiona. Imagine akaweja kuonyeshwa ni kwamba kumbe unajihusisha sana pale na urembo kuliko venye unajihusisha kweli na ile, yani ile mishoni iliyo mbele yako. Kike hakuamini. Guy, hii inaweza, yani ina uwezekano iweje kumnyima ile kazi. Eyo! Alimshika mkono maskini tone pale kumbe la machozi yakamwagika. Habari kubwa ni kwamba kumbe alioja kumuonyesha chief. Umesikia uzito wa hiyo machozi? Jua ni kwamba kumbe si eti ni uoga niko nao. Na so hivyo tu peke yake.
बिल्कुल।
Yes, ati tena si uchungu, ni nari.
मेरा
Yenye niko nayo manze, kumbe sasa hivi ukininyima hiyo mishoni, nipe hii nafasi. Na ukweli ni kwamba kumbe chief sitakulet down. Niamini tata. Enyewe kumbe chief alikuwa yua muamini kidosho wetu wagwa. Riet. Alioja kumpatia ule ushanga, jua ni kwamba kumbe yeye mwenyewe sasa ndiye amechaguliwa. Siku ni mbili zijazo, tunaelekea moja kwa moja mpaka kwa ufalme wa Mahishmati.
सावधान।
Kumbe sasa Avantika aliweza kuelewa ni kwamba kabla ya hizo siku mbili kuna jamaa kwanza ataua. Yes, kabla aweje kwenda kuingia hapa. Ukisikia Mahishmati, baba nikakwambia ni ufalme wenye nabamo uliokuwa mdia ngara zaidi, ulioweja kuwa umeanza miaka takriban milioni iliyopita. Chunguja maneno. Nikakwambia hapa kuna siri nyingi zenye nabamo hatujui, zenye nabamo kumbe zimewekwa padding area zenyewe. Chunguja ruga. Ufalme manze, kumbe ukiwa kwa umbali ungalitamani kuja kuishi hapa. Riet. Lakini cheki. Watu ushuru si ati watoe, walikuwa wanakuja wanaitishwa cha nguvu. Imagine ukileta nyokonyoko kama wakaingainge unachapachapwa. Mwingine hapa anasema jana nilitoa, leo tena nitatoa. Akile, acha ujinga. Utatoa, utatoa, toa tena na hata kesho tunakuja. Unasikia? Wenye hawana cheki ni vita. Mnakosa pesa nyinyi. Nyinyi maskini aina gani? Maskini. Huku ni kwa ufalme wa Mahishmati. Lakini kweli kuna wepe penye pahali kweli kuliko kuwa sasa ni kule ndani ndani kwa kaso kwenye namba mokumbe wasee waliokuwa ama kweli wafalme ndio walikuwaga mambo kusema. Mjei nayo haikuwaga inaisha huku, sababu ni kwamba kumbe yes, magorofa zilikuwaga kumbe zina yani zinainuliwa za jengwa siku moja baada ya nyingine. Right. Bhallaladeva, mfalme wa Elia, mwanaume mwenye alikuanga yuagwaewa, msi alikuanga kumbe yuaguruma, wote wanainama. Kagua walio hii, kumbe una habari namna gani? Cheki yuataka kuja kuonyesha ujasiri wake. Kuna ndume mwenye ametolewa upande wa pili kule chakani, na undume manze yuaonekana ni makmende mbaya. Cheki already kweli yani ameshikaniwa pale vina kamjeshi 10 na ni ndume mmoja. Alafu kumbe sasa ni aje aje? Your Majesty, hapa ni kubaya. Huyu ndume manze kweli anaonekana ni bin Muofaya, lakini buda na daini aje?
मंत्री
Wacha wewe. Mwenye yuaongea pale kumbe ni yani ni babake.
Mzee alikuwaga kagito na anadai ni kwamba kumbe sasa hapa mambo ni mazuri. Huyu ni mwanangu Bhallaladeva na kuna chochote chenye huanga kinamtisha. Wazi, achilieni huo ndume moja kucheki venye atafanywa. Kattappa naye kumbe alikuanga area zenyewe hizi kawaida, kumbe nikakwambia ni kama personal bodyguard wake huyu mjinga na jina Bhallaladeva. Je, maneno waya dume alijiachilia mwenyewe. Wacha manze pale vivenye yua kamu. Wololo kata password akaishika vizuri sababu ni kwamba kumbe aliweja kuelewa nini time kana hizo mwana wagwang. One ndio. Kamze. Na hapa kuna mwanawe Bhallaladeva ndiye huyu kijana. Aha. Rrr. Mzee wakuja tata wang'ang'ane. Cheki. Kauzi alikapoa. Kareke. Walala. Ogopa buda bana. Mwanaume nakwambia kumbe ni bin muafa ya huyu. Kitu mbaya. Kareke. One ndio. Liwaro na liwe. Ni wewe. Aye aye aye. Sema mambo mng'ang'ano. Jamaa alianza pale vikumu, yani kumuelekeza nyuma yule ndume. Aye, amanze manze bala. Weka kitu kando. Hapa kuna mchezo. Wazi buda. Wewe ni mnoma. Unasema mimi ni mnoma na mnochiki. Nimekausha mishipa yote. Ngoja ngoja. Yes. Aha. Iko nini? Rrr, leta mapua. Kisha. Yemana. Nani mdiangana? Eh? Eh, manze kuka umeonaje? Wazi sasa una habari ni yale chujo kopai tukuje tuweje kumshika yule dume. Eh, jamaa amekuwa hatari. Yes, waga yuatengeneza sifa na dume, utapatana na wanaume. Eh? Mwanyonatia. Mimi mnoma. Kumbe dume maskini pale ni aje alianza kurusha akina kaingainge. Cheki. Makosa. Amejam sasa manze, kumbe ni aje ameja kumuendea Bhallaladeva. Wacha kidogo Kattappa naye kuja kuingililia. Alikuja kama amepitwa naye. Walala. Buda kuangalia kumbe alioja kuona ni aje. Ah, huyu tutamkula nyama. Ai. Wa. Kibui. One touch. Wazi jo. Huyo ndiye mfalme wa inadi. He, we jeshi. Kumeharibika. Bhallaladeva. Gooks. Anafurahia sana Kagito. Chuga sana. Awazi buda. Umefanya maneno we mwenyewe kumbe sasa ni mnoma zaidi ya wengi. Safi kabisa. Kumbe una habari namna gani? Hakuaga yuampenda Kattappa sababu Kattappa alikuanga yuajua siri zake huyu buda. Akaja kumuuliza ni aje Kattappa. We mwenyewe huanga sometimes manze unanitisha. Sababu ni kwamba kumbe unanichukia ile mbaya. Lakini imagine una riski maisha yako ndio uweje kuniokolea. Kwani kunaendaje?
डालकर मेरी रक्षा करते हो।
Ehe.
ऐसे कटप्पा क्या
Kumbe una habari vipi? Sasa hapa Bhallaladeva aliweja kumuonyesha ni aje nitakupatia zawadi. Na ile zawadi uitishe tu zawadi moja. Ask for anything. Kumbe Kattappa kusikia vile hakuaga na haja na uhai wake. Aliweja kumuonyesha ni aje Queen Devasena umemfugia kwa miaka 25. Tafadhali je, mbona usije ukaweja kumwachilia? Wacha kumbe ni aje kauzi tena kuja kusikia ti jamaa badala seme yeye mwenyewe aokolewe, yani kumbe sasa afunguliwe akuwe uhuru. Anadai ni kwamba kumbe mwingine afunguliwe. Aloja kuonyeshwa sawa, nitakupatia nafasi uweje kumuokolea Queen Devasena, na kumbe ile nafasi nitakupatia kumweka uhuru ni kumuua. Ukimuua kiki yako uhuru, hatateseka tena. Imagine. Na kautaki wacha kumbe ni aje akulwe na shida mpaka maishani mwake. Wacha miaka 25 mpaka kifo chake mami. Wololo yai. Nikakwambia kawaida ni ufalme wa Mahishmati. Hapa siri ni nyingi zenye na bamo, kumbe sasa zimejifunika area zenye zile dadi. Riet. Kuwa na habari ni kwamba kweli ukisikia kweli kuna Queen Devasena mwenye nabamo, kumbe sasa amekuwa kizuizini kwa miaka 25. Mwanamke mwingi, yani sio mwingine ili hali na ndiye huyu. Chunguja sasa manze, kweli huaga yuwafanywa ni yani hata si kama mtumishi. Imagine kama umbwa. Hey! Wewe! Amsha kichwa. Falamanga. Kumbe akina Kattappa wao wenyewe ndio haswa wanakuanga na mauchugu. Ukaweja kuwa na habari nikakwambia ni watumishi, yani pale kweli wamekuwa watumishi kwa muda na walikuwaga wanajua hali yake huyu mwanamke yeye ndiye nani hapa kwa huu ufalme wa Mahishmati. Madhe sasa kumbe kuwa mwisho wako wake hakuna jambo nzuri angaliweje kuja kupatiwa hapa na Bhallaladeva, hapana, yote tu ni matusi. Amini usiamini. Niaje wewe, amsha kichwa.
Pigwa dabura umaskini. Wacha tu. Ho, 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 ya, ya. Maskini wa Mungu, mtoto wa wenyewe. Gooks. Kakono hapa yuacheka tu. Chuga zaidi. Ni wasana wakati na muda wako wa kucheka. Kuna siku na wakati utakuja kupiga magoti kweli walia mzai.
Devsena.
Ni aje Devasena.
जुल
Umechapa mbaya. Imagine. Riet. Madhe kumbe sasa ni aje mpaka unywele umemfunika surani mwake.
उसको
Wacha kidogo kumbe una habari namna gani sasa hapa? Alikuja balani kuja kumuonyesha wajua nini? Imagine kwa muda wa miaka 25. Nilikuwa nimekuambia nikuoe ukakataa.
भी
Sasa angalia. Hilo jina lake limenyamazwa kwa muda wa miaka 25. Ni jina gani hilo limenyamazwa?
खानों के सन्नाटों में क्या
Ehe. Hakuna mtu mwenye huaga yuaongea. Na wewe bado umekuwa mtumwa. Ushaiweja kusikia kuna mtu mwenye na bama wanaboga lile jina Nyang'au? Wewe.
Mahishmati भूल चुका है Devasena.
Right. Mashmati washaweja kusahau kabisa lile jina.
या
Na ukweli ni kwamba halitaja tajwa hapa siku hata na wakati mmoja.
नाम लेते
Ni mimi ama ni watu wawili tu watakapoja kuwa wakilikumbuka? Mimi na wewe. Mimi kawaida nikioja kusherehekea ufalme wangu, nawe kumbe sasa ukioja kuongoja siku na wakati wa kifo chako. Lakini amini usiamini kana kwamba kuna mtu mwenye hakuaga yuwa kufa roho, ni huyu mwanamke atabulika naye pale na jina Devasena.
दोनों की इच्छाएं अधूरी हैं।
Lololo, matusi nikakwambia na kike na weje kupata kurudisha upande wa pili kule kwa pango lake. Wololo, wafungwa yani kumbe sasa watumishi hakuna lolote lenye wangalioja kusema kina Katapa. Yote tu ni kuja kupata kunyamaza. Mami namna gani lakini alikuwaga yuaelewa namna, yani yuaelewa vipi? Siku na wakati mmoja ni aje muumba wake ataweja kumkujia. Na amini usiamini kweli muumba wake akimkujia, mazuri lazima yataweja kupata kutendeka. Cheki. Kumbe kwa ule muda wa miaka 25 amekuwa kube akiweja kukusanya vijiti. Sasa zimekuwa kuni. Naamini usiamini, lenye liko ni kwamba yuwajua vizuri hizi kuni ni za kuja kuuchoma mwili wake Bhallaladeva. Si za kuchoma mwili wake madhi, hapana, ye haezi akajichimbia kaburi. Na alikuwa ameamua. Ona icio reke nyongongerere niguo mwaki ukaingaingĩha. Moto utakuwa mkubwa. Hizo ni kuni za miaka 25. Imagine. Hiyo ni kumaanishaje? Huu madhi manzi yako na mauchungu mengine mabaya zaidi. Ziliwadia zile nyakati za majioni jioni, najua ni kwamba kumbe Katapa alikuwa tayari amepatiwa nafasi ya kuja taka kuja kumuokolea madhi. Akaweja kupatiwa nafasi this time yaweje kuja kubonga na kike. Ni aje? Katapa jua ni kwamba kumbe heri kweli sasa hivi angaliweja kuhatarisha maisha yake, lakini aweje kuelewa vizuri Lady Devasena mwenyewe ameshaweja kuondoka toka area zenyewe hizi. Hey mami, itikia sasa. Hata sisi wenyewe tunateseka kwa niaba yako. Lakini mami alikuanga yuelewa siku na wakati mmoja wajua nini? Mwanawe hajakufa, atakuja. Katapa hakuna popote naenda. Mwanangu lazima atakuja, naye mwenyewe ndiye atakuja kuniokolea. Ate what? Kai, huyo mtoto mwenye tulisikia alizamishwa yani alizama maji. Mami bado yuamuonyesha Katapa. Wewe kwani imani yako iko wapi? Mwanangu na yuko uhai. Penda usipende.
प्रतीक्षा में आप क्यों इतना कष्ट?
Huyo hayuko hai. Sasa unasema kitu hakuna. Hizo ni kama ndoto za mchana. Tafadhali sasa mimi naweza nikakufungua hizi pigu haswa heri waachwe wakiniua nami pale niweje kuhakikisha kwamba umepata nafasi ya kuchomoka chomoka. Ate what? Madhe tafadhali itikia. Ai, ikawa iguaga na makinya kana njuĩrĩ ciaraihire igĩkunĩka matũ.
मैं आपसे
Nini baya? Kafra aliangusha zile vijiti. Kidogo. Wewe, unaona hiyo sura? Imekuwa vitisho. Ha? Nikikwambia mwanangu atakuja, jua ni kwamba kumbe sasa hivi niliweja kumzaa kijana miaka 25. Huyo ndiye mwenye na bamu atakuja kuniokolea. Tunaelewana? Yes, na usifikirie ni ya kwamba kumbe sasa nimekuwa nikivunja hizi kuni kwa hiyo yani kwa huo muda wa miaka 25 kwa mazishi yangu, hapana. Bhallaladeva nakwambia atachomewa hapa. Lololo. Na huyo mzee lazima atadedi na atauawa na mikono yake Bahubali.
दरिंदे,
Mwanangu lazima atakamu.
मेरा बेटा उस भलाल देव की चिता को मेरे हाथों से अग्नि दिलाएगा।
Wololo, mami haogopi ya kwamba kumbe sasa ameongoja kwa muda wa miaka 25, kuongoja siku zingine kama 5 haitaweza kuwa balaa kwake. Kwa hivyo mwanangu yuaja ndio kanyua shuru wazimu ni atia we Katapa na kuambia alinyamaza. Sasa mwenye yuambiwa na kamu. Na hapa hivi kumbe amebangaishwa na mapenzi kiaje. Wacha Vandika supuali kamingi hapa. Okay.
मेरे
Jana kuna mse mwenye alinifanya vitendo. Na najua vizuri akinichekia hapa huyo jamaa lazima atakamu. Sasa una habari ni aje? Kasheri kumbuka ndiye aliweza kuonyeshwa ni aje kuja piga seti hapa. Sasa Kasheri apige seti alafu Avandika naye pale hivi kumbe cheki uta na mshale manze ako steady mbaya. Gujama kikamu na mada. Kasheri ndiye huyu. Kumbe asiwe na habari kweli anawida binadamu na ni jamaa mjaja sana, si mnyama. Ako nyuma, yani ako juu yake. Haleluya. Newe. Kisha jamaa manze kweli ujanja wake hapa hivi nakuambia amekuja na kaburungo kanaitangwa kakago. Ni aje aje madha. Cheki. Kweli hawezi kumuumiza kike, alikuja na ka green snake. Sio ile yani nyoka inakuaga sumu. Haka ni kambabo vitisho. Sasa kike yani kutambatambo aliweza kufikiria ni ya kwamba ni nyoka ametoka kwa mti. Cheki, alafu kanyoka. Manze sema kumsorora. Sasa kike hawezi enda popote. Alafu hiyo nayo tatu ya ng'ong'o. Jana ilikuwa ya kamkono, ya ng'ong'o nayo. Jua kwamba hii ni tayarisho. Cheki. Ya mkono ilikuwaga tayarisho la kwanza, hili ni tayarisho la pili, sababu atampenda. Sasa pale kuna kamkia kayule nyoka kenye na bomo kanamgusagusa kike. Sasa kike anafikiria ni kamkia kanamgusa ng'ong'o. Kumbe baba huu ni Makmende Mguluki wakanyuge nambari 37 kuongeza sumu ni ndururu niende moru ngoja. Kike aliweza kumuonyesha nyoka ni aje mbele mbele, kisha wa akakatupa. Cheki hiyo tatu. Manzime bamba noma. Akuona hata kuangalia kule juu ya miti. Hey, huku no nyoka theri. Huku ni nyoka tupu. Na akachomoka. Kumbe sasa Kasheri kumbuka ndiye ilibidi sasa akamu. Wamekaa masaa mawili. Jamaa hayuko. Lakini Kasheri alimuuliza, haya, kwani miti inachorana? Hebu angalia. Ate! Ah! Yaani wafala alikuangazia wanze ile tishangwe. Huo nikimpata. Akia Mungu huyo jamaa ndamwagilia mishale ashangae. Kumbe cheki. Alionyeshwa pahali na penye ataenda. Wewe unaenda wapi? Avandika makosa na Kube. Kesho ndio yani ndio wanaenda upande wa Ishmadhi. Morio aliwacha Kube sasa nyayo. Nikakwambia ilikuwaga ni tayarisho. Kike naye akuje. Juoni kwa barafu, hii ni kumaanisha ya kwamba kweli zile nyayo anazicheki cheki vizuri tena zaidi. Ona maneno. Mbuga mbuga tata. Sasa Morio naye yuaguruma hapa. Hii huo mwanamke manzi. Huo demzo. Nimemnoki lakini hiyo bega ndio ilikuwaga noma. Cheki akona kale kamaski kake kike. Si unichekeshe kidogo kafura. Wa mshahara ulimtoa maskini pale kwa kakija kake. Kale ko. We. Amekuja. Yeye. We. Ucio ni meja wa ngari. Aki ya Mungu. Huyo ni meja wa ngari, hatari kubwa. Hey, hey.
चला रही है।
We, mishahara ya nini? Ngoja tuongee. Ghafla. Unaitwa nani? Leo unaende waria.
मेरा नाम
Sasa ndio umeongea. Mimi naitwa Mr. Shiva, sina ubaya mzee hivi. Waya, mshahara tena. Morio, maskini kumbe sasa ni kuja kuikiga. Mwadhani, huyu ni yule unasikiaga wale wanawake wa Nyeri. Kitu baya. Aliona shimo. Alright. Faster, uda mshe, yani uda plani ya haraka haraka. Kule kwa lile shimo aliweka makuni. Kike akikuja ataingia huko binvu. Safi na akafunika. Okay. We, rudi mafichoni. Huyu amekuwa hatari. Alright. Mutego shika kitu. Mutego baba kitu. Wa! Ui kai. Oho. Nilikwambiaje wanaume wanakuanga na akili mob. Eh? Sasa angalia umeanguka kwa shi. Eh? Avandika. Uko hapa ama vipi? Ghafla maskini jamaa kaelewa ni aje nyuma yake. Bas, mimi ni bei kuisha. Nani unachora chora wewe? Majina yako yote kamili. Nataka kukujua wewe mwenyewe ni nani na uongee ukweli. Jamaa anasema hapana. Mimi mwenyewe nikapada kutoka kule milimani. Naitwa Shiva.
मैं Shiv
Ati unaitwa Lord Shiva ghafla na kike kwa serious maskini pale kumbe ni aje amemdunga kiasi ni kwamba best hapa yuavuja. Imagine yuavuja damu.
बात बताता हूं।
Yes, we kwanza nataka uweje kuniambia kila kitu. Lakini sasa kuna rojabu moja tu nataka uone. Gani hilo? We ni nani?
तुम
Ukijiangalia vizuri, sitaki jina lako. Nataka ujiangalie. Kiaje? Niambie, jamaa yuavuja hapa. Wanogejuraga. Haki ya Mungu.
बदन पे
Hata ukiniua, jambo ni moja. Na nitakwambia kiume.
नहीं
Yes, nilikuwa nataka kuona hiyo sura iliyokuwa imefichwa chini ya maski na nimeiona. Ati Kiritu akastuka hapa. Alionyeshwa ni aje? Wacha nikuambie hivi. Sijakumalizia. We ni mwanamke, mimi ni mwanaume. Na chenye iko, nimetoka huko kuote kuja kukupenda. Ate! Unipende mimi? Ghafla waliteremshana. Maskini pale kumbe kike akiwa kufikiria ati jamaa atamuachia pale. Aliweza kumuonyesha ngoja. Venye huaga unajifanya warrior. Ni ndo kwerekereria ati wetue kihunguyo niguo ndigakwende. Ngoja. Ninakuambia hivi. Lolo kwake Morio ni penzi, kwake kike yuaona ni jaro. Alianza kumvua mdogo mdogo. Wacha nikutunze. Neke, reke ngugacure. Unaonekana wewe mwenyewe hizi mavazi umevaa hata, yani mavazi ni mzuri lakini venye umevaa ndio baya. Cheki. Yeah man. Kike amekuja vita, jamaa amekuja mapenzi. Wasi hata. Na umeumiza roho. Umeumiza roho. Ngoja. Sijakumalizia. Kanywele nako manzi. Sema manzi pale kupigwa mosodo. Yeah man. Yes. Kaiye. Nakuaga na nywele refu hivyo hata hajui. Kisha wewe kuja na vita. Nilikuambia yangu ni mapenzi. Alafu chenye kimekuharibia uogagi. Yes. Ebu piga shawa. Kaiye. Ni madharau gani hiyo? Cheki Morio. Hata mimi hata nijipige hata kama nilikuwa nimejipiga ingine. Walan. Bado tunaenda? Si ndio? Wacha nikuonyeshe unakuanga mrembo ni venye wewe umejiachilia. Eh? Kuja kafra. Manze chuna chuna pale ni aje aje tu matunda. Utuona tu manze una habari vipi? Cheki. Yes. Kutufinya nakuo. Haraka haraka tunaitagwa tu grapes. Yes. Alafu kamu sijamada na wewe. Utu ni twa macho tunaitwa wanja, alafu tu lipstick natuo. Ongoza. Sijamaliza. Kadamu nako muofaya. Ehe. Kisha sasa chenye yani chenye ni kibaya kabisa ni ili vazi lenye umevaa saidi ya chini. Yes, linafaa kuwa la red ndio yani limatch upande wa pili kule juu, yani na lile la juu. Ngoja, inaitagwa mix and match. Jiangalie kwa kioo sasa. Juzi alijiangalia kwa kioo akajiona manze pale amechapa mbaya. Lohi. Here. Asi. Cheki, hebu imagine hii. Na hii. Ni photocopy ama ni duplicate? Lakini mimi. Wow. Hii. Yaani huyu msema nze nguo kumbe nakuwaga nazo ni venye yani sijuagi ku mix match. Lololo. Morio amemuonyesha vipi? Janjaruka sasa. Maski ndo hiyo. Sasa ndio alikumbukanga jamaa alikoyanga milima ndio akuje kwake. Ili kuanga ya mine. Manzena nilipoteza upande wa pili kadunda kule kwa fall. Si ndio hiyo? Umesikia nimetoka Nyogosto sababu yako. Ukafikiria hapa ni mambo mchezo. Ndio nifike hapa. Kaye kwa sababu yangu. Kwa sababu yako. Niliona ile sura iliyokuwa imevaa hii maski na bado nataka smile. Aiye. Haki ya Mungu, heri wewe. Bas. Ukisikia heri yeye, hiyo story imemalizikia hapo hapo. Right. Sema mng'aro sasa. Ndo hiyo. Ulikuwa unauliza Avantika the warrior. Huyu ni Avantika the lady.
बोले है क्या पिया सुन ले चलो, प्यास बढ़ती रहे प्यार होता रहे। आज दिल से सदा आ रही है सुनो, इश्क जगता रहे वक्त सोता रहे।
इतने दिन मैं जिया क्या जिया, अब तो जीना है तेरे लिए। दिल ने दिल से ये वादा किया, सौ जन्म भी लूं तेरे।
Wacheki tatu. Nilikuambia
बोले है क्या पिया सुन ले चलो, प्यास बढ़ती रहे प्यार होता रहे।
आसमानों पे लिख दूं, उम्र भर को अब तो होना जुदा।
सब लिख दूं आँखों से, आँखों से दिल पे लिख, इश्क तो प्यारा है प्यारा यारा।
इतने दिन मैं जिया क्या जिया, जीना है तेरे लिए, दिल दिल से ये।
Walala. Sansana, hiyo nayo ni ya bega. Nikakwambia jamaa alikuwaga yuatayarisha mapenzi hapa. Si mchezo dadi.
पंछी बोले हैं क्या पिया सुन ले चलो, प्यास बढ़ती रहे प्यार होता रहे, आज दिल से सदा आ रही है सुनो, इश्क जगता रहे वक्त सोता रहे।
Riet. Watsa. Upande wa pili hapa nako babana kuambia ni aje. Kunayo golden statue yenye namba iliyoja kuletwa bala, yani Bhallaladeva kwa sababu ya birthday party yake msia. Jua ni kwamba kumbe wa sasa hapa hili statue likiweja kuwekwa area. Amini usiamini, hakuna mfalme mwingine mwenye namba kweli atakapoja kuwa na sifa kama huyu mjinga. Lakini noma ni kwamba kumbe amini usiamini, wenye watakapoja kutumika ni wale watumwa, yani wale maslaves. Aha, huyu msema nze kumbe ndiye atakuwa mambo kusema area. Bololo yoyae. Kumbe ngware kesho yake una habari vipi Avantika kike aloja kumbuka nga vipi leo ndio ile siku yake na wakati wa kuja kuelekea upande wa pili pale kule kwa ile nini mission yake. Cheki. Akaweja kuelewa vizuri kweli mapenzi ya yeweji akamkatia ile story yake. Lolo alichuna jani fulani lenye namba mo kweli anaelewa vizuri mwanaume ataweja kutuna hapa kwa masaa mawili. Ehe. Beste kuamuka yo nata yu la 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 la. Oh, hiyo kiamsha kinywa imekuwa noma. Wororo, lakini mbona vile supu haswa aliweja kuelewa vizuri ya kwamba hakweli yani pole sana kwake beste sabuni kwamba kumbe kunayo mission iliyo mbele yake, asiwe na habari ukweli. Amini usiamini, maadui nazo yani na walikuanga wengi kweli. Leo hii aliyeweja kusemekana ni mnoma, aweje kutegwa na neti kama samaki. Lololo, sema manze kurushi wa neti. Alafu hapa hivi nikakwambia kweli ni mama Kamende wenye namba kweli walilokuwa ni wa kile kikosi cha yani wana mashmati hatari kubwa. Wata kumbe sasa naweje kuletwa mbele ya genge. Kairetu nakwambia ile vita taweje kupatana nayo ni kichapo cha paka mwizi. Wacha wacha. Hatuna unazusha nini wewe? Eh? Juzi uliwaka mjeshi wetu. Galia ate what? Pumbafu. Wayo. Ate ongezwa uzito. Yani hamjui huyu ni bibi wa wenyewe. Kuja hapa udedi. Wacheza na wazai kafra. Manze one touch. Cheki. He, radi imetoka wapi? Si radi. Unacheza na wewe. Unajua mapenzi ni kumaanisha nini? Ushainyongangwa. Eh? Wewe na wewe ugitire wa ngomia tera. Kuja hapa. Kuja hapa nikuonyeshe. Wewe shambulia. Kumbe wenye wanasemekana washambuliwe. Makosa manze kamoja kanagongwa one touch, hakuna cha kurudi. Kukuruka karatata. Ah, jamaa tabui. Shuka. Si farasi niko na haja na wewe, wewe ndio niko na haja na wewe. Wengine kukamu. Jamaa manze yuavuta farasi upande wa pili kando kando. Uende. Mwanaume, hili ni jitu. Vipi mambo? Kweli mtaweja kuelewa huyu ni moto wa kuotea mbali. Kacheza na chizi raundi manze, kumbe washenzi hamna bahati. Vita na kuambia ingine madharau. Uko nawe. Kuku. Kapo. Kula barafu. Ate what? Kwaenda tembea. Unaenda wapi wazimu? Riet. Sasa ni aje? Wajiga manze kumbe walioje kuona pa kushinda vita ionekana ni noma. Cheki getu adhi venye meribu sura. Riet. Na kama vyeti bado kung'ang'ana. Wewe kufa wacha mali getu adhi ati DM diangara. Yule munoma zaidi ya wale wengine wote. Lakini kuangalia ile sura, maskini aliweja kuiona sura yake jamaa tabulika naye kwa jina Bahubali. Cheki waliyekuwa wamemtabua zaidi Bahubali. Ateke getu adhi kufika inadi akiagai munene usiniue. Wewe tunakutabua. Teke. Unanitabua unanipigia magoti, mimi ni Mungu wako. Goja. Kumbe already kuna genge lingine lenye halimtabui.
He, Muri akaweja kuona kama huyu ananitabua wale hawanitabui na ndio wengi. Kumaanisha ni kwamba kumbe tata amchukue manzi yake first time kumbe wagomisi. Ngwe Bahubali. Hey. Getuathia jipe shughuli. Morio na Kairetu papa bin hapa. Fasta kumbe sasa ni kuja kutorokea lile genge la wale wa Diangara. Wololo. Kaumane namna gani? Chunguja kagua sorora mambo washenzi na wamekamapa unyo unyo. Walala. Kike maskini pale pigwa dabora upande wa pili kweli akaja kuumizwa mguuni mwake. Mambo ni aje aje. Boishe yuo muonyesha best nenda alafu kumbe uweje kuni yani kuniacha hapa. Unawachwa na nani? Fasta kumbe alioja kumuonyesha vipi? Sasa ndio wataweja kuamini mimi mwenyewe ni nani. Nyaige hii haifanyii hesabu. Imagine maskini pale kumbe na nitani mbili. Twende tata. Magonga yani makosa gongesha upande wa pili kule kwa barafu. Juani kwamba barafu ni kwa mlima. Wasesema mtelezo. Raundi nakwambia mtazikwa mshangae. Kagua. Kitu nakwambia kumbe ilianza kuyeyuka. Wololololoe. Waseya. Ema. Imtelezo itatupeleka wapi? Kumbe bahati mbaya sasa aligogesha baya. Already mpaka yenye iliyokuwa kule kwa mlima. Maskini kumbe sasa ikaanza pale viku kumwagika toka area. Cheki. Na hii inakuanga ni non-zero. Huanga inafieka yani inakamingi kama imefieka kila kitu. Faster tengeneza kaboti. Bio. Kisha wanie kitu no mwene muhoi ahoe uko wapi? Njoo hapa. Haraka haraka tata. Wololo. Washenzi sema kama kufagiliwa. Wewe jamani dandia. Unyoya maskini kumbe ni aje barafu imewatoa rapa unyo unyo wagwang. Lakini safi safi. Liwaro na liwe. Hapa manze kumbe ni kuachilia. Chaki. Yes. Nakwambia magia ni mikono. Twende twende. Na hii kitu inakaamu. Inafia kama miti jo. Wa Shiva. We. Kareke. Siasi atoa. Hakuna dinga ingine, hii ndio ya mwisho. Yes. Lo lo lo. Kwenye wanapelekwa wako karibu maskini kumbe kufunikwa tata. Kaumane namna gani wololo. Watatoboa mani aje aje. Manze manze na kuambia ni kubaya. Bahati nzuri ni kwamba kuna ropago upande wa pili. Watatoboa je maji ni aje aje. Aliweje kumuonyesha kike mabreki hapa nikakwambia vipi wewe? Tuende. Sarara. Ruka mpaka ng'ambo ya pili. Ayaya. Kareke. Waya. Goga chini upande wa pili. Oh, oh, tuliza tuliza, tuliza na mabreki. Sawa, barafu bado ndio breki. Alright. We uko na kesi ya kujibu. Cheki waseia. Nakwambia kumbe wamefunikangwa. Ye, wamepigwa rada mbaya. Noma ni kwamba kumbe yenyewe kike alikuanga nasi, yani alikuanga kumbe sasa hivi na maswali ya kujibu. Ameumia sasa hawezi akaenda mishoni. Lakini jua ni kwamba kumbe alijua kumuonyesha uishe mimi mwenyewe, we, nilikwambia namna gani nilikuja hapa kwa sababu yako.
और तुमसे जुड़ी हर चीज
Na sijui ni nini mbaya na wewe kwa sababu kilicho chako ni ndicho changu.
भी।
Na hiyo mishoni sasa ni yangu. Mimi huyu Devasena munasema simjui na hata sitaki kumjua, lakini kana kwamba kumbe sasa ni muhimu kwako, lazima nitakuletea Devasena. Tunaelewana?
कौन है मैं नहीं जानता, लेकिन अगर तुम उसकी मुक्ति चाह।
Aha. Imagine mwanaume yako serious hapa, alikuja kumuonyesha kike, wewe mwenyewe tulia, nenda kwa chifu wako uweje kumwambia hivyo ndivyo nimesema. Rieta mara hiyo hiyo mrefu alikata kauli ni kuchapa, yani kuchapa kamguu moja kwa moja, aweje kuja kumuokolea Devasena. Devasena sasa kumbe una habari ni nani? Ukawa kweli na habari mamina yameongoja mwanawe kwa miaka 25 na yuajua mwanawe yuaja. Baba ni kunonzero, amini usiamini. Lololoe. Na ukasikia ni kwamba kumbe mwanawe yuajulikana kwa jina Bahubali. Akina Getuathi wanamuona jamaa wamuita Bahubali, kwani mwanawe Devasena ndiye nani? Rieta. Walala, yuaja mzima mzima mwanaume popote anapita anaacha kirerembe. Nare bin Muofaya watajua amekuja area cheki baba, wataelewa kumbe sasa na kuambia moto kubwa ameelekea inadi. Hapa kuna cha mchezo dadi. Wololo Fasta amefika kwa ufalme wa Mahishmati. Naamini usiamini, huku amekuja tu pale kwa mishoni moja, rescue mission peke yake. Riet, leo ni siku na wakati, kumbe sasa iliyokuwa kweli ni sherehe zenye zilizokuwa kumbe sasa ni birthday party, yani birthday party yake Bararadeva. Cheki wasiwe na habari mwenye amedunda majani zinamuona manze zinamuondokea kwa njia ra mami, imagine hisia tu zilimuonyesha bololo watawika manzono cheki venye na kanyaga kubwa kubwa amedunda inadi. Naamini usiamini, kwake mwenzetu Morio hakuna chochote yuwajua. Mashmati, niliwaambia mtanuka kitunguu. Leo ni leo mwanangu na amerudi. Bahubali is back. Amekamwa akiwa mzima mzima. Rieta. Wazi. Ukasikia ni siku na wakati iliyokuwa kweli ni ya birthday party yake Barara Deva, jua ndiye alikuwa mfalme wa area. Hii ni sanamu yake msene, imeundwa kwa dhahabu tupu baba. Leo hii nakwambia kube ni aje. Watumishi watafanya kazi. Cheki. Manze nakwambia mugithi. Twende tembea. Mlikataa masomo nyang'au. Wewe tembea. Nyavara nakwambia kumbe anawatandika hapa bila kuwasamea. Wengine wavuje damu kwa miguu sababu ni kwamba wako kalesa mbaya. Lololo, wache kini aje aje. Alafu ikamba inywese na unacheki kumbe sasa ile sanamu bana na kuambia kweli ni tani 10. Kuna wase watabondo washangae. Sherehe kama kawa ndivyo hivyo, wote wote waliokuwa inadi bana na kuambia kweli sio wengi. Yani miongoni mwa wote walikuwaga wanaelewa kweli ufalme wake Barara Deva. Amini usiamini ni mambo kufinyiliwa. Hata wakolino unaona venye wanaiba. Imagine ndio hawa. Oye, hata kupiga ngoma yote tu ni pole pole. Bora tu kawaida siku hii, yani siku iishe. Wewe wameletewa mpaka dovu. Uishe wale yani wale watumishi wengine akina Katapa wako inadi mamina ndiye huyu ameje kuona ule mchongo manzee, kumbe sasa hivi ukija yani ukija inuliwa. Wewe na mkimuona mbarume mnainama makosa mwenzetu ndo yule kike na kuambia hisia damu ni nzito kuliko maji. Amini usiamini, sasa yua hisia pale mwanawe na yuaja. Wololo, kweli nikakwambia kuna watu wenye namba mokumbe sasa hivi watakapoja kusikia uzito. Sanamu lilichukuliwa wanyoto mai. Ah! Wo kalianguka kaliko kuwa mbele kakateka wale wengine wote. Cheki manze pale kuang'ang'ana na kamba. Kamba maskini pale kumbe naye una habari ni aje? Woi wasa wameshindwa nguvu. Vipi? Twende tembea. Makosa kitu inarudi nyuma na sasa jua ni kwamba kuna wazee wengine kama hawa wenye walikuwaga ndio waweje kuishikilia. Ah, waya duati kariki. Wo, kuja kama ameangusha wale wengine. Sasa kitu ikaenda chini, yani ikaenda mbio mbio saidi za chini. Cheki. Ewe. Neke wacheni wakufe. Hiyo kitu kawaida ni ya mamilioni ya pesa, wacha ikufe na angalau watu 3,000. Si baya. Cheki. Manze manze kamu kago ina kambu. Ah, kina Duati wameona kifo. Woi wengine wanachimbuka mikono hapa. Gafra. Alikunja ndume. Wazi. Sema manze, weka mogeki, kitu ilisimama. Ate what? Jamaa mmoja. Amini usiamini. Oi. La la la. Wote wakashtuka. Niaje? Tumebambiwa. Kagua. Morio manze tena kitu ni kuivuta. Mbele mbele mambo mbaya na waliokuwa wameanguka na waamusha. Iko ni he tumagethiro. Hapo ni Maulana ametuhurumia. Tulikuwa bei kwisha. Akiangai. Huyu ni mwenye muanga mnasikia Malkia Ngambulieli. Cheki. Hii. Jamaki wasoro Wanyoto mwenye alikuwaga yuitisha maji. Kumbe alinyanyuliwa na mwenzetu akaonyeshwa ni aje umoja ni nguvu. Bahati nzuri ama bahati mbaya? Cheki. Morio hapa kumbe pale vyake hoja kumuongelesha Wanyoto, asante sana. Kitabara iliweja kuchomoka na alikuwaga amemjua Bahubali. Yeah. Ateke. Hey. Bahubali. Ate unasema Bahubali? Eh, Bahubali. Cheki wengine ako wapi? Ate wengine wanaanza chorus hata hawajui. Twende sasa. Manze lile jina na kuambia kumbe sasa liliwapatia morali. Unasema nini? Ah, wewe kuyeno, sinigonge. Unagonga nani? Bahubali. Ati nini? Jina lenye lilikuwa limenyamazwa miaka 25. Manze leo hii nakuambia una habari hata Barara Deva alistuka. Cheki. Mami aliwaambia wataweja kusikia uzito. Kagua manze kamjesh wanagongwa wamestunya ile mbaya. Twende wanawake kwa watoto. Hata we tukate ndimi za watu. Mbona wanasema hilo jina? Wakorino ati Bahubali. Wacha nakwambia ile ngoma itagongeshwa hapa. Wewe we Shoromae twende. Sema morali. Hata ndovu nakuambia pale alijazika. Bahubali. Yo, twende kazi. Mademu nao sema morali na hata hawamjui.
Haizuru, jina tu ndilo limesikika area zenyewe hizi. Kagua manze, kumbe genge ni aje. Limepata morali ile mbaya. Akina Mashangi, hata kama hatulipwi, haizuru, acha tudansi. Lololo. Baba nakuambia kumbe ni aje. Shangwe hoe hoe, deremo vifijo na vuvuzela ukabawe. Leta guo. Na ubau bali oye. Kale gani? Mchongo nakwambia kumbe ulisimamishwa. Madem namna gani nikakwambia kumbe sasa pangoma ni bambike. Wewe wakuri no. Ngoma nikakwambia kumbe sasa itabambika. Wase nakwambia kumbe watashikika. Ile mbaya ni aje na ni birthday party ya mdosi wao. Watakatwa ndimi wakiwa wote wacheze. Imagine. Kagua. Sasa una habari best na yali ngara kisoja. Rieta. Sanamu na ndio hiyo ilisimamishwa. Lakini wote wote ni Bahubali. Amini usiamini, kumbe ni aje lile jina limenyamazwa. Mami alimuangalia Barara Deva tena. Nilikwambiaje? Yes, utasikia uzito. Eh? Kumekujwa. Anza kujipaga. Lololo. Makosa. Kumbe una habari hilo ni jina lenye na bomo kweli lililokuwa na uzito mbaya. Cheki kauzi. Manzi ameona hata sanamu yake ni ya ushenzi. Kwani lake Bahubali ndilo lenye na bomo lililokuwa juu hata nzito na kubwa hata kuliko lake. Cheki kake. Cheki yake. Manzi, noma hii. Woishe, sasa kumbe kuna noma. Tunarudi upande wa Gishagi. Mama Shiva, jua ni kwamba mwanawe alipotelea. Hizi ni wiki mbili na mwanawe maskini hajapatikana. Yaani naweza nikalea mtoto kwa miaka 25 alafu mtoto wangu anapotelea. Cheki. Sasa mami ameamua ya kwamba lazima wasee waweje ku make sure ni kwamba kumbe wamemtafuta mpaka kule kichakani.
जान गया हो कि हम लोग उस
Kama si kichakani kule baharini. Wewe haraka haraka fungueni hilo pango. Bio bio. Ile pango jua ni kwamba kumbe lililoja kuzibwa siku na wakati Shiva alikuja kuja, yani alikuja kuokolewa akiwa mtoto mdogo. Aha. Najikumbuka vizuri hapa ndiko pahali na penye na ambamo yule mwanamke aliyeweza kuwa amembeba Shiva alikoja kutokelezea. Sasa hawa ni waingililie pale waonekana kwamba kumbe wataweza kutokelezea route B pahali na penye na ambamo kumbe sasa kuliko kuwa ni kwa ule ufalme.
देखकर आपने
Riete wa leo hii mambo namna gani jua ni aje? Avandhika ni gidhana wakati wa kuja kwake chief na akaja kudai ya kwamba kuna jamaa mwenye na ambamo aliyeweza kuniambia ya kwamba ataweza kumuokoa kike kwa jina Devasena. Ai, na una uhakika? Alright. Kama kwamba kuna mtu mwenye ameshtuka nikatapa. Watu venye na bamo kumbe sasa hivi wamesema lile jina. Amini usiamini kweli kuna suudi yake Bahubali iliyokuwa kweli imezibwa hapa kwa muda wa miaka 20 na kobori.
मार्ग देख Baahubali नहीं रहे, ये कौन?
Right. Wenye na bamo kumbe walioweja kusema Bahubali ameiaga dunia kwa sasa hivi labda kweli msee mwenyewe na amerudi. Na hii sword mwanaume akakata kauli lazima kweli ataweja kupata kuiosha. Na so hivyo tu peke yake amake sure kwamba kumbe wa sasa hivi ameiweka standby kwa siku na wakati mmoja. Wololo yai. Wacha wacha. Ha. Sema stress. Bahubali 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 Bahubali. Wenye walikuanga wanasema hivyo ni akina nani? Imagine kwamba kumbe Barara Deva haamini. Swali ni je, Kamuzi aliuliza, hao watu ni fikira walifikiria ama ni mtu aliona? Labda ni mtu aliona. Kumaanisha ni kwamba kumbe waliokuwa masoja wasana wakati wenyewe kazi wote waweje kuitwa hapa.
को बुलाकर पूछेंगे।
Right, tutaweje kuwauliza wale masoja wote waliokuwa kazi leo hii. Vipi? Wasiwe na habari kumbe mwenzetu na nigidhana wakati wa dunda inadi ukaweja kuona habari kuna mission aliyonayo. Rescue mission ya mwanamke atabulika naye kwa jina Devasena. Cheki. Morio kumbe ni ajali aliyoja kumpata mami pahali na penye yuko, akaonelea hii ni kazi ya kunywa maji. Sababu ni kwamba ni kumchukua madhi alafu njia getaway iko wapi? Aha, aha. Kumbe hata iko pale. Hii ni kazi rahisi. Alright. Lakini wacha nione huku venye huaga kunakaa kwanza. Siwezi kuja hapa alafu kaumane vile. Cheki. Bahati nzuri ameng'ara kisoja. Hawa nao kumbe sasa wameitwa. Morio namna gani kumbe alistuka sana. Cheki. Andira mahura nginya marĩkua. Lakini akashindwa ni aje. Wewe, Falamanga unafanya? Hapana, nilikuwa ndira ulikuwa ndira. Tuende mdosi anatuita. Sawa. Akajoin gege. Mara hiyo hiyo si wanaitwa na mdosi. Haisuru. Wase wase. Swali ni je, nani walitaja hilo jina yani kwa genge? Cheki, wote hawajui. Ambongi Ambongi.
लोगों से
Eh? Mimi naongelesha hizi nyuta. Mbonge ama ndimi zianze kukatakatwa hapa. Munene hatujui, munene hatujui, munene, munene. Munene hamjui kitu gani? Bahubali hilo jina lilitoka wapi?
किसी ने भी नहीं।
Eh?
मैंने देखा मां।
Mimi nilimuona. Ate what? Cheki. Yeye alimuona. Hebu kamu. Ulimuona. Kumbe ni mwenzetu. Mulio ni mjanja. Kamzima mzima hapa. Kumbe Faramang'a. We tembea ghafla. Aliwasha leso. Sema suka pale kushika nare. Cheki. Kuhie. Ala, waseka bro weje kuuliza ita wazima moto makosa maskini kumbe ni aje? Barada Deva aliona sura yake Murio. Hapa akaigiza jeve mara hiyo hiyo. Kagua. We. Huyu ni nani? Na makosa makosa katika harakati zenyewe zile, jamaa ka go missing. Hey. Ate what? Nendeni musakanyane na huyo mjiga mumulete kichwa.
वो आंखें, उन आंखों को मैंने,
Yes, hayo macho nishaiweja kuyaona pahali fulani. Riet.
मुझे वो जीवित चाहिए।
Alimuita mwanawe Badra na akaweja kumuonyesha ya kwamba yule mjiga aweje kutafutanwa na yeye bio bio. Wacha kidogo kumbe una habari madhi aliweja kuelewa ni aje. Washenzi niliwaambia mtangaishwa mkaweja kuona ni kama mambo mchezo. Swafi kabisa uridi kweli kwake mdosi, imagine ni kwa kaso kuna yani kuna teketea. Rikafa. Ndio hiki. Wewe ni nani? Unaniuliza mimi ni nani? Mbona unanitoa leso? Wewe. Mori. Aiya. Yaani unanikata. Swali ni je, unanijua mimi? We, vita mimi sina haja. Sina haja na vita na nyinyi nyang'au. Mimi nimekuja vita no, si vita hivi hivi, leta hii. Akang'ara ingine. Egeke! Fuata mjiga. Mami kumbe una habari akaweza kuelewa wololo. Nyinyi mtaweza kuelewa huyo ni mwanangu. Cheki kwenye anarukia kule aere aere. Mbuga mbuga lolo. Makosa makosa wajinga kuja kumpata hizo ni za mchana ndoto. Fuata wo! Wayanyues. Mjiga utateremka kama ufala. Wololo. Safi safi. Kagua kagua. Mzima mzima manzi amekuja hapa. Najua ni kwamba kumbe Devasena alikuwa amesema hata kuja kuokolewa na mtu mwingine ila hari tu atakuja kuokolewa na mwanawe, na ameishi hapa kwa muda wa miaka 25 akiwa na ile imani. Cheki mambo. Kareke. Nyinyi kabla muogele. Eh? Already mimi nitakuwa tayari nimechomoka. Jamaa amekuja mzima mzima, lakini kumbe kufika inadi alishangaa Waiguru. Nani huyu amefunganishwa hivi? Kwani huyu ni mkora ama ni nani? Yaani, unawezaje mfunganisha mwanamke hivi? Bado juani kwamba besti hajajua kuwa na habari ya kwamba huyu ni mamake mpendwa. Amini usiamini. Haha. Yaani ni mateso aina gani haya? Ngoja. Ateke. Tiko mwitigira ngumwitigagira. Si ati ni uoga nilikuwa nao, ni venye tu nilikuwa nataka kufanya hiyo kazi speed speed, nikaona kweli mna ujiga. Kuja hapa. Hizi nyororo sasa ni aje? Shaifunganishwa ngo kama Bosco. Kadhia. Vita na kuambia nyingine madharau. Twende. Lo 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 lo. Tizama. Iko nini? Right. Zile nyororo ndio zitatumika kuangamiza wale mashinari. Nyinyi takipata cha mtema kuni, kumbe una habari vipi? Wacha kidogo, kumbe ni aje kamfalme kuja kudunda inadi barara deva ripata nigidhana wakati kumechacha nare bin muofaya. Nenako wewe hizo haramu nazo vuvuzela ziweje kupulizwa already, kumbe genge niliweje kamu kwa fujo. Morio namna gani first time basi, kumbe una plani ya speed speed. Farasi kukuruka karaweje kuwachukua kisha na maana weje kumuokolea kike speed wa go missing. Cheki mambo. Ah, kata zile kamba ni aje madhi? Yes, niliambiwa nikuokolee, imagine. Hata ajui ni nani. Monene uko hapa na kuna mokora aliye ate mokora faster. Sasa kumbe una habari Katapa ndiye alikuwa amefahamika tini mnonzero sana. Katapa kumbe kuangalia alishangaa nani huyo anaiba, yani Devasena. Ai, aibe markia kweli? Hapana. Mzee akaweja kuelewa vizuri raundi lazima ataweja kung'ang'ana na huyu mjinga. Kukuruka karabeste jua ni kwamba kumbe alikuwa tayari ameshaweja kufahamu mpaka njia ya getaway. Wololo. Kamjeshi na kuambia kumbe msafaratini kuja kumfuata besti lakini za mchana ndoto. Kuradhi atia. Huyo jamaa manzi ameendaje? Fanya vizuri kumbe sasa leta kichwa chake. La la la. Kujani wasee. Bado bado. Aha. Morio Morio haraka haraka waishe maskini, kumbe nikuja ku make sure kwamba kweli amego missing kidogo. Vuvuzela ingine kuja kupulizwa, hiyo ni ya gate, kumaanisha ni kwamba kumbe ni aje manyasi ziweje kumwaga mwaga pale kwa gate tena kwa fujo, na isitoshe, yani isitoshe sio manyasi tupu, waga zina mwaga, alafu kumbe kuna zingine na nare nare zinawashwa. Sasa hapa inakuanga ni kererembe kuchomoka chomoka inadi ni bin Marcom cheki muofaya la la la, lakini vipi? Ai, itabidi mweje kuunda plani nyingine. Hii sio plani tosha kwake Morio Morio. Ona maneno. Mzima mzima. Ayayay. Farasi kuja kama wamepita pita na zile manyasi kabla kuteketee. Jamaa taweja kuwa mmegonga kichaka, shauri yenyu washenzi. La la la. Yemana. Mulicheza na wrong number. He, huyo ni mnonziru. Huyo ni mdiangara anaenda kama bado gurudumu zinaungua tu. Hey, vipi? Manze kumbe hata washenzi walishangaa. Kumbe kidogo, juani kwamba hapa washenzi bado hawajamsare Morio. Kukurukakara cheki. Manze kikingi inakazwa. Kaza kabisa. Huyu jamaa tunataka kutumtoe kwa hiyo farasi bin Marcom. Ngoja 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 ndakuachia, yani ndakwambia uachilie. Ni aje madhi. Bado amesiriki hapa kumbe mwenzetu hakuwa ameangalia mbele. Makosa maskini. Achilia. Wa! Tolewa area. Makosa makosa kumbe alijipata wapi? Wololo kwa maji chafu. Wajiga nao kumbe hapa na miatro. Fimbo ya Kimasai. Pumbafu. Pigwa moja ya blankata. Jamaa kakaokota. Ninakwambia ni baya. Makosa. Kweli kweli hawajui wacheza na nani. Kafikiria basi ndivyo hivyo already kweli stori zake mwanaume sasa zimeisha, na njua ni kwamba yenyewe Lady Devasena alishikwa, Best akashikwa maskini, ile vita amechapo ni kichapo cha paka mwizi gidhana, wakati kumbe yuajisikia kaweja kupata already, kumbe sasa hapa mambo ni kinyume na matarajio yake. Cheki, anaona ukungu ndio ndiratheria tatiga, ngoja kunaendaje? Wololo. Aha. Gafra gafra, kando na hayo watakuwa kuja kujipindu, aliweja kupata ngapa madhe ametiwa kitanzi ananyongwa. Imagine. Na mishoni yake sana sana hata hana haja na madhe kama mishoni yake ya demu yake. Cheki. Sasa kumbe Kajagiri anataka ku make sure ni kwamba kweli amemwangamiza kike. Amuka madhe, anaambiwa amuke na maskini kweli ametiwa kitanzi, sasa ni aje ajinyonge mwenyewe. Niwe. Ni wewe.
सालों से अपने
Una bahati. Sasa huyu kumbe sasa ni aje kaingainge, jua ni mwanawe nani? Yule mjiga na jina Barara Deva. Manze ndakuua, ndakunyonga. Ulikuwa unafikiria eti wewe mwenyewe ni mjanja sana. Unaweza go missing ujinga ujinga hapa. Niogotinga nani wewe? Utatana na mimi. Pigiswa dabra ukando mori akajua kuna ufala hapa. Wewe fala mang'aa. Ai! Ya, tuheshimiane. Gwarwa kumbe. Oka. Walala. Ah, huyu jamaa manze anapiga watu madharau. Ndio hiyo. Fyeka wale wengine. Vita na kuambia kumbe ni kichapo cha paka mwizi. Mwenye anashikwa hakuna kurudi. Halo, kwanza nataka aweje kukafikia kaka Prince. Ako ndio kataweje kusikia uzito. Nagathia. Yeye, kareke. Wala la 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 la. Manze manze. Nyoka. Wa. Ate? Yaani unakiga paga kwa mkono na unavuja paga. Kuja pa. Aye. Na venye umeonga nasema mimi ni mnonzuru. Kuja hapa. Wewe ni mnonzuru kitu gani? Kaligaragara mara mbili. Kamujiga kakaona haki angai. Kagorondaithia kuja hapa. Unasema kagorondaithia hiyo ni lugha gani? Eh? Ati kaguni ponye. Sikaguni ponye hiyo ni lugha gani? Wa wa. Alikuja kata hapa. Mzima mzima kumbe this time ni aje? Ah, amekuja mashinare mtu wenyewe hii. Manga hiki kinataka kuniua, kinataka kuniua. Kiue, kiue kabla kiniue. Teke, niko hapa nikulinde. Kwa hivyo wacha pang'ang'a. Eh? Hebu kaa kando nikuonyeshe wajiga wengine kama hawa venye uwaga wanachapwa. Katapa sasa anafikiria eti ya kwamba yeye mwenyewe ni mdianga sana na akatoa paga. Mwenzetu ana ene. Amutabui Katapa anamtaka jag, yani anamtaka ka Prince cheki. Aka ndio niko na haja nako panga ili katika. Wakiweja kugaragara upande wa pili kule chini chini. Wololo, madhe kumbe una habari namna gani? Cheki. Katapa alijikosea kuja kuonyeshana ni kwamba ako na magumi zinaweza rusha mtu bali bali. Oka kadhuri. Kuja hapa nikushikashike. Kichwa. Cheki. Kaprince kanaona haki angai. Katapa akichapwa. Hapa kana bahati kidogo. Mwenzetu alinyongewa pale kumbe kwa mti. Kaka akamua ni kuja kuchukua nyaige. Nishikia hivyo hivyo tu. Shika hivyo hivyo. Ghafla kikigiri iringo. We. Na Katapa pigwa dabura uka. He. Bado niko hapa. Ndirakuria atiri. Uri ha. Mwathani kwagite kura tene niki? Kwa kabisa. Unatorokea wapi? Oh, ya Mungu. Huyu ni mbaya. Unaniuliza nini? Safi kabisa, kumbe ndio madhe yu ajisikia waishe. Katapa piga morio daburau chini. Mwanaume nakwambia kumbe ana roho ingine mbaya. Manze manze kidogo waishe maskini ni aje. Katapa bado kumbe hapa yu amuonyesha mwanaume. Ngoja lakini kamzee nakwambia utasikia uzito wa kijana. Woi Katapa, usipige huyo ni mwanangu. Katapa lakini madhe kumbe haweji akaongea. Kumbe githana wakati wenyewe gegera kinavandika naro liliduda inadi likaweja kumuona Lady Devasena.
Kweli jamaa amemuokoa. Bas kumbe chief sasa na gege lake lazima waweje kumlinda kike, sababu ni kwamba already kuna gege la wana Mahishmati ila kamu. Nama nama, heri tukufe, toeni mashete, twende vita sasa. Na kuambia katashikano wa muhiriga. Lololo. Vipi maneno? Wazingeti wanakam, lakini wasiwe na habari ya kwamba hapa nakuambia kumbe ni kunonzro. Kumbe kidhana wakati wenyewe. Cheki wale wengine walioweja kuingililia kwa pago nao wanakuja sasa wanapata ni kidhana wakati kameshikamana. Cheki madhi. Gai. Kumbe kuna inchi mzuri hivi. Wewe unasema inchi mzuri na watu wanakatana katana. Sarara. Sema manze kufia kafia kana. Wala la la. Kareke. Oi mwenzetu. Naye hapa kumbe ni aje? Ni madaburau Katapa anapigwa. Kai shiba. Ate uri athukire. Kwani ulikuja kuharibika aje? Kumbe kidogo Katapa aliweja kuona nini? Farasi wake na akaweja kuona kumbe farasi mwenyewe ndiye ako na sword. Oka akamuita farasi kukuru kakara. Kumbe sasa una habari ni aje? Mwenzetu naye kumbe pale aliweja kuona ndio unamuita farasi uweje kuchukua ile sword hiyo ninaijua. Wololololololololo. Sema manze kuweje kufanya hesabu. Besti namna gani Katapa ruti A, Morio ruti B. Twende kazi. Sasa Katapa una habari ni aje? Adadie sword kumbe alidadia ikiwa yote. Asiwe na habari jamaa, hata hakuwaga na haja na nini na upanga wote, alikuwaga na haja na upanga wenyewe. Right. Waya, wai kai kakichwa nako. Wa Prince nakwambia alisafiri bila kichwa. Ghafla maskini Katapa hajaiona hivyo. Na yeye ndiye swordsman mudiang'ara. Huyo athukire. Jamaa ameharibika. Waye! Kanyaga kubwa kubwa. Kichwa uko wapi? Papo hapo kukaanza kunyesha. Mami akasimama mzima mzima. Mutajua huyu ni Bahubali mwanangu yeye mwenyewe. Ate ati ni ya mutwera mwili no urathie. Amekata kichwa, mwili bado unasonga. Wow. Baba wote waliingiza njeve. Kamwili ndiko hako maskini pale chini. Iko nini wewe? Lo, wacha anyeshewe watu waone hiyo sura. Katapa haamini. Yaani sura imetokaje kwa mko? Hai. Huyu jamani mbaya juu. Aite Njoroge alete sasa nini mkuki? Heri mkuki kuliko panga. Huyu jamani mnoma. Njoroge! Tapaga, yani leta mkuki. Na yenyewe Njoroge akaweja kumtupia mkuki. Katapa this time yani ni akuje mzima mzima amwangamize huyu jamaa. Aja iweje kuona jamaa mngara kama yeye. Kumbe sasa jamaa na yeye anasafishwa. Wacha Katapa akamu. Bana na kuambia kumbe alikuja mzima mzima aweje kumduga Morio. Jamaa kumbe sasa kupinduka. Wacha Katapa kuja kuona ile sura. Na kuambia maskini pale aliweja yani kufunga mabreki na ni emergency na kumenyesha. Wololo chaki. Ate mkuki kado. Sasa venye alikuwa amekuja bio, ma emergency yenyewe manze ungalifikiria ana celebrate bao. Manze. Hii ni noma. Eh? Bahubali.
Bahubali.
Ate what? Hapa mwanaume alika. Si kuja niwe. Na alikuwa amekuja kweli akiwa mzima mzima. Mbona tena ameniita? Wengine wote hata hawataki kujua. Hawataki kumna. Venye wamesikia tu hilo jina Katapa amesema, walipiga magoti. Bali. Hata imagine ni chifu anapiga magoti. Wale wengine je, mbona msipige? Kama chifu Geteru amepiga, nyinyi ni akina nani? Modo, leta mguu. Alikumbuka venye aliweza kuwekelea mguu pale kumbe kwa kichwa chake kule kwa yani kwa ule upara unakaa anjo. Ate leta mguu. Hivi ndio niliwekelea miaka 25 iliyopita. Cheki. Siku na enzi zenyewe Katapa hakuwaga amechapa venye amechapa sasa. Woi. Mwanaume akashtuka. Yaani huu buda anataka nimkanyange upara nini? Ha? Mali, yeye hawezi akapiga magoti, huo ni mwanawe. Kareke. Ona ndio. Wa, tumeitikia. Mumeitikia nini? Mutachinjwa. Jamaa bado hajajijua yeye ni mwenyewe ni nani. Imagine. Baadaye sasa una habari ni aje kamvua yani kumalizika. Ilibidi sasa hapa kumbe ni aweje kupata majibu kutoka kwa hawa watu wote. Cheki. Sasa una habari mamake Shiva ndiye anasema, yani anasema huyu mtoto nilimulea. Yes, miaka 25 bado ni mwanangu. Woi, mtoto wetu alikuwa amepotea. Wewe umelea Mungu wa miungu. Ate?
जन्म तक Mahishmati.
Eh, inafaa we, huyo ni mwana wako afanye venye anafanya turudi na yeye nyumbani. Wewe huyo ni mtoto wako, sasa mnataka kuninyang'anya mwanangu. Nyiza meni mwane wenyu na bado sijaelewa. Sijashika lugha bado. Ah, ile tishangwe. Wewe buda boss. Nini?
Eh? Ngoja. Madhi, yule ndiye anajua kama mamake.
आंखों में बाकी जगह हम
Mbona madhi ananiangalia hivyo? Eh? Alafu hawa wajinga wananinamilia mimi kama Mungu wao cheki. Manze huyu jamani mnoma. Eh?
भगवान कैसे बन गए?
Mbona wananiangalia hivi mimi? Alafu na huyu mwanamke naye anajiita Devasena ni nani?
कभी
Kwani kunaendaje hapa? Hai, nipatiwe majibu kabla maswali yenyewe niulize lingine.
क्यों आ गए?
Kidogo kumbe sasa una habari namna gani?
तो मैं हूं कौन?
Mimi ni nani?
हमारे भगवान अमरेंद्र बाहुबली का अंश
Wewe jina lako ni Amarendra Bahubali.
देव सेना के
Na yule ni mamako Devasena.
तुम
Umekuja ama tumekuongoja kwa muda wa miaka 25.
के बलि
Amini usiamini, uliweja kuokolewa na Lady Sivagami.
का आरंभ
Story ilianzia miaka 50, yani miaka 50 iliyoweja kupita githana wakati kumbe sasa guka yako.
Vikram Dev
Yes, na jina Maharaja aliyekuwa kumbe sasa hivi ako na ule ufalme wa Mahishmati.
नहीं सौंपा गया।
Alikuwaga na nduguye aliyekuwa yujulikana kwa jina Bijara Deva.
भेदभाव
Lakini kumbe sasa baada ya mfalme mwenyewe kuja kuona Bijara Deva anakuaga na kijicho, na tena pale kumbe sasa anakuaga ni yani kiwete, hakuweza kumwachia ufalme. Yes. Bahati mbaya mfalme akaiaga dunia. Na alikuwaga yani bibie alikuwaga mjamzito wa miezi 6. Story ikaweja kuwa ni nyingine. Lady Sivagami yeye naye alikuwaga ni bibi, yani alikuwaga ni bibie yule msee na jina Bijadeva. Jua ni kwamba sasa hapa alikuwaga na mwanae na jina Baradeva. Ndiye huyu akiwa mtoto mdogo.
उनके का दी थी।
No naye ukasikia Queen alikuwaga tena ni mjamzito. Maskini siku na wakati wa kujifungua madhe ulifika. Na kumbe madhe Queen akaiaga dunia, lakini akaweja kumwacha mwanawe. Makosa.
माँ।
Right. Madhe namna gani? Sasa huyu ni Lady Sivagami mwenye na abamo kumbe sasa hivi ukaweja kuwa na habari ndiye tu aliyeweja kuwa amewachwa ni kama Lady mwenyewe, sababu ako na watoto wawili walika moja, na Queen halisi ameiaga dunia na mfalme ameiaga dunia vile vile. Kumbe una habari mtoto alichukua kidole chake na akakataa naye. Ah, niĩ ndirakurekia we ndiye mathi. Mami papo hapo na akampa jina
Baahubali.
Bahubali. Na unasikia wake yani mwanawe naye yuajulikana kwa jina Bhallaladeva. Kumbe maneno yaliweza kubaki kuwa ni tofauti, sababu ufarume nao kulikuwa na washenzi wengine maboku sema kina Gashwiri Gateru anadai sasa sisi wenyewe ndio tunakalia kile kiti mara that that, lakini kumbe already kuna wasee waliokuwa wanamuonyesha hapana. Kuna Lady Sivagami na Lady Sivagami anaweza akatuongoza. Tafadhali wewe, hata wewe nikidhana wakati wa kuchukulia yani ufalme sasa ukuwe wetu. Sivagami alikamu akiwa mzima mzima. Jua ni kwamba nikakwambia yeye mwenyewe ndiye alikuwaga tu sistake mfalme, na yeye ndiye angaliweja kuwa ni mabokusema. Lady Sivagami ndiye huyu akiwa na mwanawe pale Bhallaladeva. Aha. Riet. Venye alidunda inadi akaweja kupata already serikali imegeuka mara mbili. Kuna wenye ni wa upinzani na wanataka kugeuza serikali hapa.
कौन खड़ा होगा Shiv?
Hatuwezi tukasikiza mwanamke kareke. Wewe ni nani? Na wakamcheka. Lakini kumbe kiki alidai ni ya kwamba walio upande wangu tafadhali waje. Na kama jeshi wakajiweja kujigawa watatu. Katapa, njoo hapa. Mzito mzito alikuja akiwa area. Akadai namna gani? Hawa ndio wenye na bamo wanataka kuharibu Mahishmati. Uhakika wakatakatwe wote. Ni nyakati na yani ni nyakati na wasaa. Katapa aliyekuwa ni maboku boga. Cheki. Sema kuwafieka.
वो हमारे लोगों को तुम लोग क्या
Hey! Yani mnaweza watu wenyu kuuawa bado mkiwa hapo. Kumbe jua hawa ni wale yani wale pale watumishi wengine.
Shivagami को मार डालो।
Ate urauga ate wewe? Sisi tuko upande wake Lady Sivagami. Ukaha. Huyu alitolewa yani kaigagio he. Jamaa akaona hapana. Yes, hata yeye maskini pale wote wenye waliokuwa ni upande wa upinzani. Cheki. Yemana. Mara hiyo hiyo madhi wagwang. Kashwere alibaki soro. Gateru ngai. Yani umegeuka gengeragu, utakufa mwanamke. Unasema nini?
Wacha nikuambie namna hii. Hakuna msaliti mwenye nabamu ataweja kusimama upande wa Mahishmati. Ukagoma. Kamzee na eko na kuambia Adam Sepo ikang'olewa. Kike akaamua sasa. Lakini noma ni kwamba lazima kugeliweja kuwa na mfalme. Na hapa ako na watoto wawili. Mmoja ni mwanawe na mwingine kumbe sasa hivi ni mwana wa malkia ama mwana wa brother yake sasa.
इस सिंहासन पर विराजिए और इस राज्य का पालन कीजिए।
Sasa tutafanya namna gani? Sababu ni kwamba kumbe lazima tuweje kuwa na ufalme upande wa Mahishmati.
है देवी, ये कैसे पूछ
Wewe wacha. Kumbe bwanake Kamuzee ndiye mambo kusema hapa.
Singh
Aliweja kusema Bhallaladeva mwanangu ndiye ataweja kuwa mfalme. Ama namna gani Sivagami? Siwe ni bibi yangu siwaambie. Lakini mami jua ni kwamba kumbe aliweja kuona hapana. Hapa bado kuna mtoto wa brother. Kumaanisha ni kwamba hawa watoto wawili wacha kwanza waweje kulewa pamoja. Hii ndio story sasa kijana wetu nakwambia this time amesimamishwa na aweje kupatiwa dadi. Mambo venye na bamokumbe yalikoweja kuanza tangu miaka 50 iliyoweja kupita.
पर समान अधिकार है।
Right. Mami aliweja kusema ni ya kwamba vijana wote wawili kila mmoja ako na uwezo wa kuweja kuchukulia kile kiti. Lakini mimi mwenyewe kutayani mpaka hapo ndio nitaweja kuwa sheria. Na sheria ni mimi. Niguo mathi ithuĩ tũtigagũkararia nĩ tuona nĩ ũraruta andũ mĩmero. Haisulu. Ikabaki basi ndivyo hivyo. Siku nazo zikasonga, wiki zikachapa, ndugu nakwambia miezi ikaenda, vile vile basi miaka ikasonga. Vijana wenyewe ndio wale Bhallaladeva na Bahubali. La la la. Mambo ni aje? Walilewa wakiwa kimoja. Kusoma ni pamoja ndugu nakwambia kweli, hata ungaliweja kufikiria ni mapacha. Kama ni vita walikuwaga wafunzwa kimoja pale na yule kauzi atabulika naye kwa jina Katapa. Chunguja maneno. Aha. Madhe naye hakuwaga na kijicho na wanawe. Wasana wakati kumbe sasa ni ya maombi yote walikuwaga kumbe kimoja na wanaomba pamoja. Bahubali naye alikuwaga ni mtu chap chap. Akaweja kuona kuna scorpion itamuuma madhe. Cheki anainyaka pale kumbe kwa mkono wake. Wanamaliza maombi maskini kumbe sasa kwanza ni aje? Yes. Upatiwe ka chocolate kidogo kidogo kia na kula, lakini kumbe sema kuumwa pale na yule scorpion. Ah, siri. Hii inaniuma ujiga ujiga kitu gani? Right. Haisulu, siku nazo zilisonga. Safi kabisa, kumbe vijana kawaida jua ni kwamba lazima waangaliwe kulewa wakiwa maoria. Yes. Chunguja Katapa mwenyewe ndiye alikuanga kiongozi mwingine mnonzero sana beshte. Right. Githana wakati wa msosi, Bahubali alikuwaga yuashaga. Jua ni kwamba bado enzi na nyakati zenyewe akina Katapa walikuwaga maslaves. Na kijana anashangaa sana. Mbona hawa wasee wanakula chakula tofauti na zao? Leo hii ikabidi cheki akikamu sababu ni prince ana yani wanamuamki yani wanamuinukia. Neke ikarai the jeshi. Tafadhali Katapa, niko na njaa. Nataka hiyo ugali. Hapana, ni vibaya sana. Yes, mtumwa kukula kumbe sasa na mtu kama wewe. Neke, tondu kwi mundu na mundu. Kuna mtu na mtu. Hapana. Kwa nini mbana na chakula yako? Si una sosi na chakula ni chakula. Leta. We. Kumbe sasa una habari kijana ni atumie kafua kiasi sababu anaona hapa niko anazusha.
छोटी जाति।
Sisi ni maslaves eh.
Mahishmati का युवराज
Yes, sasa nimekuamuru mimi kama prince unipatie chakula. Ni ati aniko. Ate imagine. Yes. Kijana anataka kujua kuna tofauti gani kati ya hiki chakula wanakulanga na hiki hawa maslave wao kula. Yes, sembe tu nika ile ingine leta yote. Kaliki. Wazi. Siku nazo baba anakuambia kumbe zilisonga. Chunguja vijana wakaja kubaki kuwa walikuwa ni wengine wadiangana sana. Na ikabaki sasa kweli. Venye na bamo kumbe yani time yalisoga bado jua ufalme wenyewe haukuja kuwa na yani haukuja kubaki kuwa na mfalme. Mahishmati hakukuja kubaki kuwa na mfalme. Huyu ni Baru, yani Bahubali. Yes. Morio aliweja kukua bali kumbe sasa hivi akiwa mdiangana sana. Yes, kwa nyuta na mikuki. Kagua mambo. Suodi vile vile. Na kuambia ungaliweja kufikiria ni aje akifanya tizi ni kamba yuaiba kapuka. Chaki. Watoi, kuleni matunda. Yemana. Sema watu hapa walikuwaga wampenda. Mademu manze kumbe sasa kumnoki. Sema jo. Wewe, hizo ni zenyu. Madhe sasa hapa alikuwaga na wakati mgumu. Sababu ni kwamba vile vile Bhallaladeva na yeye alikuwanga bado ni muofaya. Huyu naye alikuwanga yuatumia fimbo. Cheki kitu mzito. Waya.
Yemana Bhallaladeva. Lakini sasa noma ni kwamba watu walimpenda sana Bahubali, sababu ni kwamba kumbe kijana alikuwa tu ni roho safi. Bhallaladeva alikuwa yuwafanya kazi na kifua. Neje bro, manzume kuwa poa bala. Kumaanisha ni kwamba zile siku ndakuwa mfalme ndakufanya komanda wa kamjeshi. Imagine wameanza mchongo wano. Bala akaanza kucheki huyu kijana. Huyu kijana inaonekana manze mambo ni noma. Bahubali alibidi kubebesti chunguja ni kuja kuwafunza, akuwaga yuwabagua wakubwa kwa watoto wote wote, alikuwaga yuwachukua sawa. Ehe. Bhallaladeva vile vile. Sasa hapa Lady Shivgami alikuwaga na wakati mgumu sana, nani atakuwa mfalme?
शास्त्र ज्ञान में हमारे दोनों युवराज एक समान सिद्ध हुए, तो हमारे होने वाले
Riet. Sasa kumbe chunguja wana council member wasai walikuja hapa sasa ni kuja kuuliza utachagua nani?
मेरे
Madhi akaweja kudaini kwamba kumbe wasana wakati ukifika mimi mwenyewe ndio nitaelewa.
निर्णय ले।
Already sasa kumbe ni aje walikuanga wanapaga siku na wakati watakapoja kuelewa ni nani mwenye na bamu watakapoja kuchukulia ufalme wa Mahishmati. Kibahati baya kukaweja kuwa kumbe kunaye mwenye huanga yuwaweka zile file. Ndiye huyu Kauzi. Kauzi mwenyewe kukuja hapa aliwanyoka pale kumbe magad. Na kweli alikuwaga yuwataka kusaliti nini? Mahishmati ama ufalme wa Mahishmati. Chunguza mambo.
उनके
Kauzi akaweja kuiba blueprint zote zenye namba mokube sasa zilizokuwa ni za ufalme wenyewe huu.
के रूप
Kidogo madhi alikuja akaweja kuletewa mshene ya kwamba jamaa tabulikana na jina Sakata ameiba kila kitu. Najua ni kwamba kumbe kuja kuiba zile files ilikuwaga ni noma, sababu ni kwamba kumbe sasa kweli siri zote zingaliweja kufichuka za Mahishmati. Wote vijana wawili walitumwa moja kwa moja sasa ni waweje kuingia mpaka upande wa pili kule.
कि राज चोर लुटे
Yes, kwa ufalme wawezi huku kuna kuwaga kwa wagodi haswa ni waweje kumpata huyu mjiga na jina Sakata.
असंभव
Riet. Vijana namna gani? Kawaida kumbe sasa jua ni kwamba kuja kududa ili zenyewe hizi si eti muingie mwenyewe mjitabue eti nyinyi wenyewe ni maprince, mtatandikwa na muibwe kila kitu. Ehe, kama hapa ukipereba perebwa, alafu weje kupatikana wewe mwenyewe uko na mapaga ama mashete umejibebea, ni yake kibido. Ulikuwa umebeba kibido ya nini? Kuja hapa unakufa nayo. Mwadhani kwani huku ni wapi? Cheki. Wenzetu wakaweja kuelewa pale, hawataweja kuingia waperebwe hapana.
हो।
Hapa kunahitajika gaprani. Mahishmati, yani kumbe ni aje? Bhallaladeva akaweja, yani Bahubali akaweja kumuonyesha Bhallaladeva, ngoja nikuonyeshe ile plani venye mimi huaga nafanya. Huku watu ni wapenda chang'aa. Akaingia kwa muuzaji wa chang'aa. Kameli. Nini tena? Nataka pombe. Akawekewa pale kumbe kwa nini? Kagilasi kadogo. Kubafu. Sioji pombe, nataka kunywa pombe. Kitu kubwa. Akawekewa kwa kingine kakubwa kubwa. We ndugu, nataka kukunywa pombe nilewe. Yeah? Kitu kubwa. Safi. Pumbafu, una pesa. Yeah, una pesa. Tikaa ni pesa unataka. Sema alikuwaga na madhahabu. Ah, sema kuzimwaga kwa meza. Kamili kuona vile. Ah, we, bia bere. Hii ni Kikuyu. Okay. Nataka vinywaji kwa marafiki zangu. Kumbe Kamili naye anakuaga na nini? Stock. Cheki. Ndio hiyo. Mori aliweja kuchukuanga pale tumawe ni kugoga. Wase wa hapa nao na kuambia ni wakarate Naivasha. Wapenda chang'aa vilivyo. Toa kazi. Ah, sasa hapa hata ni kuweka mdomo tu ukunywe ulewe uanguke hapo. Safi. Kumbe sasa na wenzetu cheki Bhallaladeva naye ndiye aweje kupata nafasi ya kuja kuingia upande wa pili, aende akamtafute yule kamjiga na jina Sakata. Wanze wewe ndiye mambo kusema jo. Chunguja huyu ndiye mtu wetu. Right. Mori unakuambia kumbe hata ngoma ili baba ya walevi sasa. Chunguja ruga kasoge. Ungalifikiria pale ni pyramid. Si pyramid, ni mademu wenye wamefunganishwa inadi.
है रात में ये नशा तेरा तेरा, दिल को तेरे प्यार ने घेरा घेरा। होठों से होठों पे कोई निशानी तू दे जा दे जा, मुझसे ही मुझको ओ यारा चुरा के तू ले जा ले जा।
जाना, तू ही मेरे दिल की चाबी है। प्याले ये तन के अपीलू मैं जम के तू मेरा मेरा।